Greetings, good morning wherever you are watching us from. This is Kirk in the Morning. It's 8:10 or 10 minutes past the hour. It is time for Kirk in the Morning. My name is Vincent Kerosi. What a Wednesday that we are going to look at the issues that are making headlines in the country, but most importantly, the conversation we are going to have today all about drug and substance abuse. The government is so adamant about the war against drug and substance abuse, especially alcoholism, especially in the central region. Yesterday, we had the president and his deputy, Rigathi Gachagua, give very strong terms and conditions to the provincial administration in that area to ensure that alcoholism and drug substance abuse is brought to end in that region as fast as possible. This morning we are going to have a case study of a person who actually has been in that, but he is reformed and now he is doing a great job to ensure that fellow youth are also getting on the right route. But that's coming up shortly after looking at what is making headlines in the papers. But first things first, let's have a look at traffic update. All right, this morning I'm just having a look at the roads leading into the city this morning. Mombasa Road, not so bad. The expressway, of course, helping a lot in that. Looking at Langata Road, a little bit busy this morning, all the way from Galleria Mall, all the way through to Nyayo Stadium. It doesn't look good at all this morning. I don't know why. But if you look at what is happening down there in Magadi Road, is a bad, bad road this morning. A lot of traffic along Magadi Road this morning leading into Langata highway of Langata Road, of course. And let's have a look at what is happening in other roads leading into the CBD this morning. Maybe you have a look at what is happening on Jogoo Road this morning. Jogoo Road, all the way from Sita Buruburu, a little bit of traffic to Kenya Pan Lighting Houses there, but generally not really bad on Jogoo Road this morning. Maybe we have a look at what is happening on Thika Road as well this morning. Thika Road into the city. All the way from Kenya Monastery Studies there, a little bit of traffic all the way to Mbagathi, to Muthaiga, sorry, a little bit of traffic. But after that, moving into the city, a little bit friendly this morning. Having a look at Waiyaki Way, or Waiyaki Way connected to Chiromo, a little bit of traffic there, but generally moving slowly into the city this morning. Basically, that is the roads this morning. What are you saying on Twitter as far as the roads are concerned? I'm looking at this is by the name of Mr. Pounder 254 says that a bad accident, forward PSV driver lost control and rolled, killing one person and several injured near Umoja Stella at Mtindwa along Outer Ring Road. A report of an accident there, looking at that vehicle that has overturned. There's a report that there could be casualties and injured persons there. We hope that the police are already in the area. You can see actually the police are already there and trying to solve that issue along Outer Ring Road there. That is also a story that has been reported as well by @Wakili_Jijini as well. Maybe just one or two more updates on the roads before we call it a point as far as traffic is concerned. Since at Magadi Road, as I said, Magadi Road so bad there, a person takes a picture there showing us what is happening on the road there. And this is at the Kate Rira who has shared that picture. It's bumper to bumper on Magadi Road. If you have an accident or an incident you want us to report here live, kindly reach us on our social media pages, KirkTV Kenya Of course, on Facebook and KirkTV_Kenya on Twitter. Our SMS number is 01111 220044. We'll be able to look at what you say as far as the traffic is concerned and as well as the conversations this morning. But basically, that is the traffic update. Well, after the traffic update, time to have a look at what is making headlines in the major dailies in the nation this morning. Yes, I have with me the Standard and the Daily Nation this morning. Let's begin by looking at the pages in the Standard. The top page of the Standard, baptism by fire for Ruto's money man. As President Ruto's top money man presents the regime's first budget tomorrow, he walks a tightrope of staying physically prudent while cushioning the vulnerable members of society and firing the engines of an ailing economy. Of course, all to do with the budget reading tomorrow in the National Assembly. The story covered page 4 and 5 of the Standard this morning. And of course, a good, nice picture there of the top page of the Standard, Smile of a Champion, and the President William Ruto and athletic star Faith Kipyegon with her daughter Elaine at State House Nairobi yesterday. Kipyegon, who broke the 1500 meter and 5000 meter world records in a span of 1 week, got 5 million shillings cash reward and a 6 million shilling house. What a reward. And I think this is the best way to do in appreciating these warriors who always make sure that our flag is flying high. Story covered on page 40 of the Standard. A story covered on page 10 of the Standard this morning is Kege's Jubilee faction pulls out of Azimio. Of course, yesterday there was a letter released by the faction led by Kanini Kega in the Jubilee Party, who officially wrote to exit the Azimio la Umoja coalition, where Jubilee Party is party to. Of course, that is a story covered on page 10 of the Standard this morning. Story in page 3 of the Standard this morning, Shakahola death toll up to 303 after 19 bodies exhumed yesterday. 4 children were found in a grave near Mackenzie's home, while the CS Kindiki said operation will take longer than anticipated. These are scary, scary figures. 303 souls lost in the Shakahola death toll. We pray for the families to just have it easy during this time, even as the government moves in swiftly to ensure that the culprits are brought to book. Pupil shot by police during illicit brew raid in Kakamega. A story covered in page 3 of the Standard this morning. Standard 8 pupil was allegedly shot in the leg during a police crackdown on illicit brew in Shinyalu sub-county. That's all about the Standard this morning. Maybe let's have a look at what is written in the Daily Nation this morning. The top page of the Daily Nation: why the super rich are fleeing Kenya. A report on 800 individuals fell off list of countries' dollar millionaires in 2022. The reason given there is because of political instability, increased taxation, currency depreciation, and search for personal freedom. Some $100 millionaires fled Kenya last year for countries with less taxation, better political stability, and stronger economic growth. And 100 more are expected to follow suit this year, according to a new report on immigration trends of the world's tycoons. A story covered on page 6 of the Daily Nation this morning. Well done, Faith's heroics open bag of goods for athletes. President William Ruto with Faith Kipyegon, of course, our picture there, and husband Timothy Kitum and daughter Alaina State yesterday. Faith recently made Kenya proud, of course, by breaking the 1500 meter and 5000 meter world records. And now, because of this, the president has said that going forward from yesterday, whoever breaks the world record in the athletics, whoever breaks world records in the athletics arena is going to be rewarded 5 million shillings each whenever they break these records. And this is, for me, one of the best news that we've received in the sports arena, because it has been sort of really sad to see our athletes flying our flag internationally. When they come back home, they just received a bouquet of flowers, and that is it, and it's not good enough. Ruto open battle front with Raila over Mungiki. We will not allow proscribed groups. The opposition is trying to tell us that they want Mungiki back, that they should come and start bank businesses, that they should come and collect illegal taxes from citizens, that they should come and harass our women, said President William Ruto yesterday in Kirinyaga. Well, another story that I think we should look at is Murkomen calls for Ruto-Raila truce. That's a story in page 5. CS claims house levy was in Mr. Odinga's manifesto. Of course, that is the CS for Transport, Roads and Transport, Kipchumba Murkomen, speaking in Homa Bay the other day, where he called for the two warring, heads, that's Ruto and Raila, to find a truce as far as their differences are concerned. House team cuts housing levy, retains 16% VAT on fuel. This is all about to do with the finance bill that was presented yesterday in Parliament. And this morning, the National Assembly is beginning to debate on this bill, even as we head to tomorrow, where we expect the CS for Treasury to finally present the budgetary for the year 2023-2024, the first one for the Kenya Kwanza regime. Basically, that is all that is in the papers this morning. Of course, if you want to read extensively, as I always say, just pick your favorite of the Standard or the Nation, and you'll be able to see what my fellow journalists have covered in depth of the stories in there. That is it as far as the papers are concerned. We take a short break. When we come back, we come back in studio with one Evangelist Karanja, who is going to give us a story and just a journey through drug addiction and how he finally, had his way out and what he's doing to help his fellow youth to also get better, even as we look in tandem what the government is doing to curb these runaway illicit brew in the central region, to be specific. Do not go away. We'll be back shortly. We are live on Facebook and YouTube. Remember that you can reach us on our SMS number 011122004. We'll be able to look at what you say this morning.
John Maxwell once said, a leader is the one who knows the way, goes the way, and shows the way. Simply put, leadership is all about vision and influence. Join me, Robert Waihenya Ngugi, the Secretary General of the Presbyterian Church of East Africa, every first Monday of the month from 8 p.m. as we microscopically look at the reality, specificity, and simplicity of leadership only on Kirk TV. Specificity.
Uongozini, a show by the leader for the leader.
Rimwe no wage gũtaũkwo ũrĩa Ngai arenda nawe, rĩmwe no wage kwerewa nĩ atĩa Ngai arenda na mũtũrĩre waku, no ũririkanage atĩ hau ũrĩ nĩ kĩambĩrĩria, ndũrataũkwo rũciũ ũrĩa rũgũikara, no Ngai nĩoĩ kĩrĩkĩrĩro gĩaku ũrĩa kĩhana na nĩoĩ mũtũrĩre waku ũrĩa ũhana. Ngai akũhe roho wake, hena wĩra waku wa kũruta na moko macio maku, tondũ Ngai arathimaga wĩra wa moko ma wĩra wa moko ma mũndũ, moko mau maku.
Ngai ekũrathima riumagarĩro rĩaku, Ngai ekũrathima wĩra wa moko maku, Ngai arathime thithino yaku, ona kũmwe nĩ kũbatanagia nginya ũgaita thakame nĩgetha ũrutwo riri-inĩ ũmwe ũtwarwo riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. No ngiuga atĩ tondũ ndĩ na roho ngũikara haha, atĩ Ngai nĩ aheaga andũ ake gĩa kũrĩa ona metoro. Ũkũhũtĩra hau.
Now we know circumstances when a thank you comes naturally. When God has done you well. When a prayer you've offered has been answered. When a miracle has happened, we say you're a miracle working God. Because a miracle has happened. And thanksgiving comes naturally when the hand of God has moved in your favor. When good things happen, we are ready to rise, to raise up a song of praise. We raise up a shout to the Lord to celebrate the praise report naturally.
John Maxwell once said, a leader is the one who knows the way, goes the way, and shows the way. Simply put, leadership is all about vision and influence. Join me, Robert Waihenya Ngugi, the Secretary General of the Presbyterian Church of East Africa, every first Monday of the month from 8 p.m. as we microscopically look at the reality, specificity, and simplicity of leadership only on Kirk TV. Specificity.
Uongozini, a show by the leader, for the leader.
Rĩmwe no wage gũtaũkwo ũrĩa Ngai arenda nawe, rĩmwe no wage kwerewa nĩ atĩa Ngai arenda na mũtũrĩre waku, no ũririkanage atĩ hau ũrĩ nĩ kĩambĩrĩria, ndũrataũkwo rũciũ ũrĩa rũgũikara, no Ngai nĩoĩ kĩrĩkĩrĩro gĩaku ũrĩa kĩhana, na nĩoĩ mũtũrĩre waku ũrĩa ũhana. Ngai akũhe roho wake, hena wĩra waku wa kũruta na moko macio maku, tondũ Ngai arathimaga wĩra wa moko ma mũndũ, moko mau maku. Ngai ekũrathima riumagarĩro rĩaku, Ngai ekũrathima wĩra wa moko maku, Ngai arathime thithino yaku, ona kũmwe nĩ kũbatanagia nginya ũgaita thakame nĩgetha ũrutwo riri-inĩ ũmwe ũtwarwo riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. No ngiuga atĩ tondũ ndĩ na roho ngũikara haha, atĩ Ngai nĩ aheaga andũ ake gĩa kũrĩa ona metoro. Ũkũhũtĩra hau.
Now we know circumstances when a thank you comes naturally. When God has done you well. When a prayer you've offered has been answered. When a miracle has happened, we say you're a miracle working God. Because a miracle has happened. And thanksgiving comes naturally when the hand of God has moved in your favor. When good things happen, we are ready to rise, to raise up a song of praise. We raise up a shout to the Lord to celebrate the praise report naturally.
John Maxwell once said, a leader is the one who knows the way, goes the way, and shows the way. Simply put, leadership is all about vision and influence. Join me, Robert Waihenya Ngugi, the Secretary General of the Presbyterian Church of East Africa, every first Monday of the month from 8 p.m. as we microscopically look at the reality, specificity, and simplicity of leadership only on Kirk TV. Specificity.
Uongozini, a show by the leader, for the leader.
Now we know circumstances when a thank you comes naturally. When God has done you well. When a prayer you've offered has been answered. When a miracle has happened, we say you're a miracle working God. Because a miracle has happened. And thanksgiving comes naturally when the hand of God has moved in your favor. When good things happen, we are ready to rise, to raise up a song of praise. We raise up a shout to the Lord to celebrate the praise report naturally.
John Maxwell once said, a leader is the one who knows the way, goes the way, and shows the way. Simply put, leadership is all about vision and influence. Join me, Robert Waihenya Ngugi, the Secretary General of the Presbyterian Church of East Africa, every first Monday of the month from 8 p.m. as we microscopically look at the reality, specificity, and simplicity of leadership only on Kirk TV. Specificity.
Uongozini, a show by the leader, for the leader.
All right, welcome back. Kirk in the Morning continues right about now. Time to have that conversation on the issue to do with drug and substance abuse. In studio, I have one evangelist, David Karanja, who actually has a story to tell as far as drug and substance abuse is concerned. He has been an addict, but right now is a reformist and doing a great job in ensuring that youth and other people don't get into where he got himself in. And I want to give an opportunity first to introduce himself here. Evangelist, karibu sana first. And can you get to understand who Evangelist Dave Karanja is first?
Yeah, first kwanza ningependa kwanza kusalimia wale ambao wanatutazama. Tunafahamu ya kwamba tunao watu wengi wanatutazama kutoka katika maeneo tofauti, na ningependa niwakaribishe na niwaambie wajisikie vizuri, kwa sababu kuna mengi ambayo tunakwenda kuzungumza na yatakuwa ya msaada kwa kila anayesikiza na ataweza kusaidika in one way or another.
Yes.
Now, Karanja ni mtoto wa nne wa kutoka katika familia ambayo ina watoto sita, vijana wanne na wasichana wawili. Na mimi nimezaliwa katika kaunti ya Nakuru, eneo linaitwa Molo. Huko ndio nimezaliwa na nikapata kupata malezi huko katika udogo wangu kabla mambo ya kuja kubadilika kimaisha. Na katika miaka hiyo, wakati nilipokuwa nina grow nikiwa mdogo, niliweza kukua katika hayo maisha chini ya ulinzi wa mama yangu ambaye ni mzazi. Na huyu mama ni, yani inamaanisha kwa ufupi, sikuweza kuwa katika chini ya ulinzi wa baba kwa sababu baba yangu aliniacha nikiwa mdogo.
Kwa hivyo umelelewa tu na mama peke yake tangu utotoni kabisa, hukumuona baba kabisa ama namna gani?
Kwa hivyo nimeelewa tu na mama tangu utotoni, tangu wakati hata sasa hivi nikipatana na yeye siwezi nikakwambia ndio huyu, ni kwa sababu simfahamu, simjui. Sasa mama yangu tu ndiye aliweza kuchukua usukani na akawa ndiye mlezi wangu, akawa ndiye mama, ndiye baba, na akawa ananishughulikia katika mambo yote. Of course tulikuwa na watoto wengine ambao pia tuligrow pamoja na wao, ndugu zangu wale ambao wako mbele yangu, kwa kuwa mimi ni wanne katika wale ndugu.
Sasa halafu nyuma yangu ninafuatwa na wasichana wawili. Kwa hiyo sisi wote kama jamii ya watoto sita tuweza kupata ulezi chini ya huo mama mzazi ambaye kwa njia moja ama nyingine hakuwa tunasema well up financially, hakuwa na uwezo huo mwingi, kwa sababu alikuwa anafanya kazi ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa kwake, na kazi aliyokuwa anafanya, alikuwa anafanya kazi ya kuuza pombe haramu. Na sasa wakati mwingi, kwa kuwa mimi ndio nilikuwa karibu sana na yeye, kuna mambo mengi tu ningeweza kushuhudia pale katika nyumbani kwetu ambayo yalikuwa kabisa ni changamoto. Bila shaka yalikuwa ni changamoto kwa sababu kama muuzaji wa pombe haramu alikuwa wakati mwingi anakuja anashikwa na mapolisi, anaenda hata wakati mwingine anakaa kwa seli siku mbili tatu, tunabakia pale, sisi ni wadogo, so mambo ya shule inakuwa inakatizwa. Sasa mimi ndio, kwa sababu ndugu zangu wao wengine walikuwa wanaishi na my grandmother ambaye alikuwa huko tu Mono, lakini ana shamba mahali, so walikuwa wanaishi huko. Kwa hiyo mimi na wasichana wale ambao wananifuata wawili, sasa mimi ndio nilikuwa sisi ndio tuliishi sana na mama.
Wewe ndio ulikuwa unabaki nyumbani na ndio. Na sasa upande huo tukiangalia hivyo inamaanisha kwamba wewe ndio ulikuwa mkubwa kati ya wale watatu wamesalia nyumbani.
Sasa mimi ndio exactly. Kwa hiyo sasa mimi ndio nilikuwa nachukua majukumu ya kuangalia pia hawa watoto wengine. Sasa katika hesabu fulani ni kwamba ufanye hesabu ya kwamba mama ameshikwa, ameenda, amekaa ndani siku mbili tatu. Sasa mimi nimebaki, I don't know where to start. Niko pale, watoto nao sasa ni wadogo, wale ambao wananiangalia, wanalia. Wakati mwingine, by the way, nikiwa hata katika huo umri, nilijipata kitu ninakumbukaga mpaka sasa hivi. Kuna wakati tulikaa tukajipata hamna chakula katika nyumba, watoto wanalia, they are not understanding.
Mnalia nyote.
Okay, mimi nilikuwa navumilia kidogo kama mtoto wa kiume. Lakini sasa hao wengine kwa kuwa ni wasichana na ni wadogo pia, walikuwa ni wadhaifu sana, na sasa hawaelewi ni kwa nini hawajanywa chai asubuhi, hawaelewi ni kwa nini wanapata njaa, hawaelewi.
Hakuna lunch.
Sasa mimi ningeweza kuelewa haya tunapitia kwa kuwa mama hayuko, na mama nilijua kuanzia nikiwa mdogo tu, kwa hivyo akishikwa na polisi ningejua ya kwamba amekamatwa. Sasa hawa wengine bado hawana huo ufahamu, bado ni wachanga. Kwa hiyo sasa mimi ilikuwa inabidi ninapata kazi ngumu sana, na mpaka hata ikafika mahali, I remember one day nikaenda kwa jirani, nikajaribu kuongea na jirani anipatie hata kama ni sukari kidogo nipikie watoto uji, na akasema hana.
Hapo una umri wa miaka mingapi sasa?
Sasa hiyo nilikuwa mdogo, nilikuwa na umri wa miaka 7.
Mtoto mdogo kweli wakati huo.
Nilikuwa mdogo, nilikuwa na umri wa miaka 7 by then.
Au wenzako sasa, kama wewe ni miaka 7, au wenzako miaka mingapi?
Sasa huo mmoja yule ambaye ananifuata mimi alikuwa na miaka 4.
Madada zako hawa sasa.
Na huo mwingine sasa ambaye alikuwa ni mdogo alikuwa na miaka 2. Kwa hiyo sasa unaona wao ni watoto wadogo, walikuwa ni wachanga kabisa. Kwa hiyo sasa nikaenda kwa neighbor nikajaribu kumwambia nipatie sukari kidogo tuweze kupika chai, manake I mean uji, kwa kuwa sasa watoto wamelia usiku, unajua walikuwa na njaa, wameamka hamna kitu ya kula, so ilikuwa ni kibarua kigumu. Lakini sasa neighbor naye sijui ni wapi walikuwa wamepishana na my mother, hawapatani, so kuna mahali walikuwa wamepishana pishana hivi.
Hawapatani.
Sasa na yeye katika ile hali ni kama analipiza ile kisasi, so akasema ya kwamba yeye hana chochote, tungojee mama hadi aje. Kisha baadaye mi nikarudi kwa nyumba nikatulia na nikakaa pale kitu baada ya lisali moja ama lisali moja na madakika kadhaa, neighbor akatoka akaenda zake biashara zake, na mimi nikatoka nikaenda pale kwa nyumba, kwa sababu nyumba tuliyokuwa tunaishi ilikuwa chini haijasementiwa. Kwa hiyo ilikuwa tu ni nyumba ambayo chini ni mchanga tu ya kawaida. Unajua nyumba za huko mali safi safi. Kwa hiyo sasa ilibidi nikatoka, nikachukua kisu, nikakuja nikadunga dunga hivi chini pale kwa mlango. Nikapata nafasi ya kuingia, nikaingia ndani, nikachukua, nikapata akona Blue Band, sukari. Ya, nikachukua zote na nikatoka nikaenda kwa nyumba, nikajifungia pale, nikapikia watoto uji na tukaendelea. So katika sasa ile hali ya ugumu wa maisha yalianza kunipata tu katika ule uchanga, katika hiyo miaka tu ya zamani. Na sasa hapo ndipo hiyo ndiyo sasa safari yangu ya kukua. Haikuwa rahisi Kwa sababu sasa changamoto hiyo ilibidi mambo mengine yakatokea kimaisha ambayo hayakuwa kwamba ni matarajio yangu, yalikuwa tu ni mambo ambayo yalishepiwa na hali ya maisha.
Ndio.
Yeah.
Ndio, maanake umetupatia tu historia mwanzo tu ulivyoanzia ukuaji wako ukiwa umri mdogo kama huo.
Mm.
Umri wa miaka 7 umeachiwa majukumu kama ya watoto, mama yako ndo huyo yupo kwenye seli, inabidi uanze kuchukua yale majukumu ukiwa na umri mdogo, kiasi kwamba sasa unaingia katika wizi ukiwa katika umri mdogo.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Sasa ikawaje basi ukajipata katika hali sasa ya kutumia dawa za kulevya? Maanake mwanzoni umesema kwamba umekulia kwa familia ambayo mama mzazi alikuwa anatengeza pombe haramu ili kwamba akawakidhi kimaisha.
Mm. Mm.
Sasa sijui kama ndo hii ndo ilichangia kwamba wewe kuishi katika familia ambayo kwanza kabisa unaona pombe ikitengenezwa kule kila wakati. Ulianza kutumia pombe ukiwa na umri wacha niulize hilo swali. Maanake umekulia katika familia pombe ipo unaiona.
Mm-hmm. Nao sasa kuna neno moja Mswahili alisema ya kwamba safari ndefu huanza kwa hatua moja.
Ndio.
Na jambo ambalo na mtoto especially mtoto yoyote wa kiume au wa kike, kuna maneno pia huwa tunaambiwa ya kwamba sana sana hakui kwa maneno ya kusikia, lakini kwa maneno ya utendaji.
Ndio.
Kile ambacho unatenda sana kinaingia sana ndani ya mawazo, ndani ya viungo vya mtoto wako kuliko kile unachosema. Kwa hiyo katika sasa ndio niweze kuingia katika swali lako. Hali hii ya kuingia sasa katika utumiaji wa pombe na madawa zingine za kulevya ambazo nilianza kutumia na nikawa nimetumia kwa muda mrefu, ilianza katika ile hatua ya kwamba jambo la kwanza, mama yangu nimesema alikuwa ni muuzaji wa pombe haramu.
Ndio.
Na sasa kama muuzaji wa pombe haramu, of course kuna watu wengi walikuwa wanakuja katika boma yetu, wanakuja wanakunywa, wanaongea maneno, unajua sasa wale ambao wanakuwa ni loose kimawazo, wanaongea anything. So na hiyo hali ilikuwa inanifinya. Lakini kwa upande mwingine pia nilikuwa ninatazama, naona jinsi wanavyofurahia. Wanakunywa, naona mtu alikuwa amekuja maybe amenuna, amekasirika, lakini baada tu amekunywa kidogo, unaona amechangamka, anaanza kusalimia marafiki zake, anaanza kuongea tu mengi. Sasa katika ile hali pia mimi nikaanza kufikiria, juu nimekuwa pia na hali ya mawazo, ninaona mambo ambayo tunapitia kama jamii, naona mateso tunayopitia. So katika hiyo hali pia mimi nikakuwa na lile wazo, je, hata mimi nikitafuta nafasi niweze kunywa hii hawa wanakunywa, ndio wanaweza kuwa na furaha hivi, inaweza kuwa vipi kimaisha? Kwa hiyo sasa mimi nilianza tu sasa kama mchezo kidogo kidogo hivi, kwa kuwa mahali pombe ilikuwa inapikwa si nyumbani kwetu. Pombe ilikuwa inapikwa huko kwa kichaka, huko msituni mbali.
Oh, alafu mama yako anaileta nyumbani kuuza.
Sasa hiyo inaletwa asubuhi saa 10.
Lakini upishi wa pombe hii si nyumbani.
Upishi una mbali sana. In fact it was very far. Ilikuwa ni mbali sana na nyumbani. Karibu naongea umbali wa karibu kilomita 12 mahali pombe ilikuwa inapikiwa ndio iweze kuingia nyumbani.
Iletwe nyumbani.
Sasa jambo ambalo ilikuwa ni changamoto kubwa, pombe haikuwa inapikwa mchana. Ilikuwa inapikwa usiku kwa sababu ya kujaribu, unajua, kwa sababu ya kujaribu kuhepa mapolisi.
Kuhepa polisi.
Na sasa kwa sababu huko ni msituni pia moshi ikitoka mahali, unajua sasa of course kama ni mchana maaskari wataweza kuja kuangalia what is going on.
Ndio.
Sasa kwa hiyo walikuwa wanapika usiku. Sasa hizi nyakati za usiku walikuwa wanaanza kupika saa 5 ya usiku, kwa hiyo mpaka mwendo wa kitu saa 8. Kwa hivyo mwendo wa saa 9 moto umeshazima na tayari sasa pombe, usafirishaji wa pombe umeanza. Kwa hiyo sasa hii mwendo wa saa 5 kuna bidhaa ambazo zilikuwa zinatumika katika upikaji wa pombe. Na hizi bidhaa zilizokuwa zinatumika, kuna dawa fulani ilikuwa inawekwa ndani ya pombe na sukari.
Inaitwa dawa gani hapo?
Sasa hii dawa najaribu kukumbuka jina yake, sikumbuki, lakini ilikuwa tu ni dawa fulani.
Wakati huo ukumbuki.
Najaribu kukumbuka hiyo jina, imenipotea kabisa, kwa sababu najua pia wakati huo nilikuwa mdogo, lakini kuna dawa tu, dawa fulani ilikuwa inakaa tu kama mbegu mbegu hivi kidogo kidogo za goldish hivi. So hiyo ndio ilikuwa inawekwa na sukari. Sasa hiyo jina tu ya hiyo nini ndio sikumbuki kwa sasa. So hizi vitu mbili Ni mimi nilikuwa ninatumwa niende nikapeleke huko kichakani, huko kwa msituni, usiku huo wa saa 5.
Usiku huu ukiwa na umri wa miaka 7 bado.
Sasa hiyo miaka 7 tu hiyo.
Da.
Saa katika hiyo nilikuwa ninabidi ninatoka nyumbani ninapiga mbuga mpaka kitu kilomita 12 mpaka nifike mahali pombe inafanya nini, inapikiwa pale.
Msituni
Niko peke yangu kwa msituni, ninaenda ninafika pale, so ninaenda ninawapatia, halafu kidogo kidogo ninaambiwa hata hapa kuna ile ilikuwa tayari, napatiwa vibuyu 2, ninarudi nayo, ninaenda ninapeleka kabla sasa ingine waanze kufanya nini, kuweza kuisafirisha ikisha kamilika.
rudi nayo tengeneza.
Kwa hiyo katika hiyo nikajipata sasa ninapiga kaswipe kidogo, kwa sababu najua uko kwa mbuga, uko peke yako. Sasa pia kuna ile hali ya tension na hujui ni nini kitakutokea, na ni msituni mkubwa, ile ni kubwa, ni mbuga kubwa, acha nitumie hilo neno. Kwa hiyo sasa inabidi katika ile hali unakuwa na wasiwasi wewe mwenyewe pia kama mwanadamu. Na nilikuwa tu hivyo, nina wasiwasi mingi, nashindwa ni nini kinaweza tokea. So katika ile hali ikabidi tu napiga kaswipe kidogo ndio nione angalau kama nitapata ule ujasiri wa kuendelea kuchana ile mbuga.
7-year old, eh?
Yeah. So napiga kidogo, so nikaenda hivyo, so nikaendelea tu hivyo kila siku kidogo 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 mpaka sasa wakati mwingine sasa ikawa ni mazoea sasa, nimesikia sasa nimekuwa addicted.
Kageuka mazoea sasa.
So inabidi sasa wakati mwingine ikifika tu kwa nyumba hivi, wakati mama anashughulikia mambo mengine ama ametoka kidogo, ninachukua kakibuyu fulani ninaweka, then najua sasa siwezi kunywa hapo kwa sababu najua of course mama akikuja akinipata itakuwa ni vita.
Hebu nikuulize kwanza, kwa huu muda wote, maanake umesema ulikuwa unasafirisha ukija na kutoka kule msituni ukielekeza nyumbani, mamako anajua kwamba mtoto wangu huyu sasa ni kama ameanza kutumia hii pombe ama hajagundua?
Naam. Naam. Sasa kwa wakati huo hakuwa anajua wakati nilikuwa ninakuja nina swipe kidogo. So mahali sasa alikuja kujua ni kama kuna kitu inaendelea, ni sasa wakati sasa already sasa nimeshakuwa addicted. Sasa ninasikia hii kitu ninaitaka kwa wingi. Si kale kakush.
Ushafika umri wa teenage sasa,
Sasa nahisi ya kwamba bado niko katika huo udogo, kwa sababu sasa tunaongea kuhusu duration ya 1 year.
you became an addict in just one year.
Sasa unaona sasa niko na umri wa miaka 7. Na ndio nimekuwa nikianza kuenda kupeleka hizo nini, na hapo ndipo nimeanza kuswipe swipe kidogo kidogo. Katika ule umri before nifike mwaka wa 8, ndio nikaanza kuhisi mwili wangu unaanza kuitisha mingi. Kwa hiyo
Bwana, na una mtoto wa miaka 7 huyu,
ikabidi sasa ninaangalia wakati mama ametoka kidogo, nikachukua kibuyu ninaweka. So kutoka hiyo nikiweka kibuyu, ninarudi ninapotea, ninatoka nyumbani.
unaenda msituni sasa wewe,
Si msituni, naingia sasa Moro Town. Kuna vijana nilikuwa wakati nilikuwa naenda kanisani mahali kidogo kidogo, kuna vijana nilikuwa ninaona hapo wa mitaani wanakaa vizuri vizuri, yani wanakaa tu ni wachafu lakini wako tu sawa, maisha yao naona hawana pressure, hawana tatizo lolote.
unaingia na pombe mjini, wako tu sawa, maisha yake unaona hayana pressure.
So kwangu mimi nilikuwa naona wanaishi vizuri. Kwa hiyo ikabidi kwamba wakati nilipata wazo la kuiba ile sasa kwa mara ya kwanza, nikasema nitaenda na wao, maana hao hata naonaga wakivuta sigara na hakuna mtu anawauliza. Na ni watu ambao tuko rika moja, wengine hata kama ni wakubwa maybe ni wakubwa kidogo, lakini nikaona sasa that company inaweza kuwa nzuri kwangu kwa sababu hawana matatizo mengi, hawana mtu ambaye anawagombanisha hapa na pale. Kwa hiyo sasa mimi nikachukua kisehemu cha pombe mara ya kwanza, nikaenda pale nikapata wale vijana, nikamwambia hapa nina kitu, wao wakafurahia sana, wakanikaribisha
Mara moja ukawa rafiki.
na mara moja nikawa rafiki na tukakunywa na wao, and it was very nice. Kulingana sasa na mtazamo wa wakati huo, nikahisi hiyo kitu imeenda vizuri, vizuri sana. So tukakaa na wao, nikahisi moyoni mwangu nikaona sasa hapa vile kumeenda, tukimaliza hapa nikirudi nyumbani nitachapwa, kwa sababu nitaulizwa ulikuwa wapi, na sasa hapa kuna mambo ita.
Ulikuwa unaenda hivyo unamaliza siku ngapi kule na marafiki zako?
So kwa mara ya kwanza nilienda tu nikalala siku moja, alafu nikarudi the following day, tukakuwa na hiyo nini. So tena sasa no, sasa aliniuliza na nikachapo kidogo, lakini sasa nikamwambia, nikamdanganya tu nilikuwa kwa my grandmother, nilikuwa kwa huko kwa my grandmother.
Wazazi, mzazi mama akuulizi ulikuwa wapi? Mlienda kuona ndugu zako kule.
So akanichapa tu kidogo tu ile ya kwa nini ulienda bila kunifahamisha.
So ikaenda hivyo.
Nyakati hizo hakuna simu mtu anaweza akapiga kuuliza.
Sasa nyakati hakuna simu unaweza piga kutoka huko, na unajua ni distance kutoka mahali tulikuwa naishi na kwa my grandmother ilikuwa ni ka distance, eh. Kwa hiyo sasa ikabidi tu akakubali. Lakini sasa ile sasa tabia nikaona kwangu mimi ni kama inaingiana vizuri, yaani hiyo hayo mambo nikahisi ya kwamba yako salama. Kwa hiyo nikaendelea katika ile hali. So ninachukua kidogo ninaenda, so ikakuwa ni habit, eh? Kale katabia kakuwa una mazoea sasa, hiyo imekuwa ni maisha.
Yeah.
Hata sasa ikafika mahali naenda nakaa hata siku 2, nakaa hata siku 3, nakuja tunagombana nini nini. So hapo ndio aliweza kuelewa ya kwamba there is something is going on. So akaelewa kuna kitu ambacho kinaendelea hapa, kitu ambacho si cha kawaida. Sasa hapo ndio alianza kususpect hapa nimeanza kukunywa pombe na nini. So lakini sasa naye wakati alikuwa ana suspect mambo kama hayo, sasa it was too late because already nilikuwa nimepangana na wale vijana, tumeagree na tumeagree kutoka nyumbani na kupotea tuende place ingine.
It was too late.
So katika ile hali ikabidi sasa wakati anafikiria namna ya kuchukua hatua zile ambazo angeweza kuchukua, mimi nikaenda nikachukua hatua zangu, tukachukuana na vijana wangu.
Tayari wewe ushachukua hatua. Umeondoka.
So tukaanza sasa, kwanza mwanzoni tukaanza kuishi maisha ya huko, hatukuna kwenda nyumbani. Yeye anaambiwa tu na watu nilimuona mahali fulani, akikuja anapata siko hivyo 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 hivyo. Wakati nilijua sasa pia ananitafuta sana, so ikabidi sasa mimi na wale vijana wengine tu, vijana kama watatu pamoja na mimi tukawa wanne, tukaingia kwa train. Tulipoingia kwa train tukajificha chini ya kiti mpaka Nakuru. So Nakuru sasa tukaingia pale na tukawa sasa pale tumefanyika officially street family.
Vijana wangapi mlikuwa nao wakati huo?
Sasa tulikuwa vijana wanne. Ya wote walikuwa wanne. So tukaingia pale na sasa tukakuwa sasa, ingawaje hata huko bado tulikuwa street boys, lakini sasa hapa sasa tumeingia because tumepata sasa huku kuna maendeleo zaidi ya mahali tulipokuwa.
Alafu sasa hamjulikani kabisa manake.
Sasa huku hatujulikani, sasa kufanya matendo huku sasa ikakuwa sasa hapa, na kwa sababu pia umri ni mdogo, lakini sasa pale ikakuwa sasa ni ngumu kidogo, kwa sababu nilikuwa introduced kwa mambo mengine ambayo sasa hata sikuwa ninayafahamu huko mbeleni, kwa sababu naona huko sasa huko nyumbani ilikuwa tu ni kazi, ilikuwa ni mambo madogo kama kukunywa tu pombe na kuvuta sigara.
Mambo yapi hayo?
Hata sikuwa nimeingiza sana mambo ya sigara, nilikuwa navuta occasionally mara moja moja tu hivi. Lakini sasa kufika hapa, wakati tulifika hapa Nakuru, sasa tukakuta apart from sasa hii mambo ya pombe, kuna pombe, kuna bangi ni available na si ati ni tafadhali hiyo.
Nakuru town sasa.
Sasa wale ambao tumekuta huko wakubwa wetu, sasa hao ndio wanaamuru lazima utumie.
Lazima.
So nikakuta sasa pale nimegraduate, nimeanza kutumia apart from kutumia pombe, so nikakuta nimeingia kwa bangi, nikakuta sasa pia nimegraduate, nimeingia kwa madawa za kulevya, lakini si zile madawa, ilikuwa tu ni vitu kama petroli na kuna tudawa twingine na gamu hivi, na kuna tudawa twingine tulikuwa tumeandikwa hapo C na D.
Gamu.
So hizo sasa ni zile drugs hizi ni matembe tu ambazo zinatumika hata okay, ni dawa tu ambazo zinatumiwa kwa mahospitali kwa sababu ya matibabu ya aina fulani, lakini sasa pia ni dawa ambazo zina
Ukioverdose inakufanya una.
hata si overdose. Dawa yenyewe hata ukitumia tu the way inahitajika kutumiwa, jambo la kwanza lazima itakupa usingizi. Lazima hiyo utakupa usingizi na itakulewesha. Ina kazi yake kidaktari, because daktari haandiki mtu dawa yoyote tu hivi, lazima aangalie, ajue condition yako ndio inahitaji hii dawa ndio iweze kukutuliza, hizo dawa zingine ziweze kufanya kazi, wakati hii pia inatumika kwa jinsi ya kukutuliza kwanza.
Kwa hivyo Molo Town umeondoka, umekuja Nakuru Town, shule umeacha.
Ya sasa mambo ya shule hiyo sasa, hiyo
Uliachia darasa la ngapi wakati huo?
hata sikuwa nimemaliza nursery,
Ndugu yangu.
kwa sababu sasa unaona wakati huo tukiwa pale nyumbani Molo, ilikuwa ni on and off. Leo uko shule, kesho hauko. So ilikuwa tu ni kwa hivyo hata mi mwenyewe badala sasa, in fact hata shule si kuacha tu ati wakati nimekuja Nakuru, niliwacha tu nikiwa pale, because sasa hii issues za my mother ameshikwa ameenda, wakati mwingine anaenda anamaliza wiki moja, mara grandmother anakuja anatuchukua, tunaenda tunakaa kwake kidogo, tena all of a sudden, yani kuna vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika in between.
Kwa sababu wakati huo nilikuwa supposed kuwa darasa la pili hivi, darasa la kwanza, la pili, lakini kwa sababu miaka ya 7, unaona,
Miaka ya 90 hapo? 90 hapo, 90s ama in 90s ama 80s sasa. Ni miaka ipi hiyo?
hiyo tunaongea kuhusu 80s.
80s.
Yes. Yeah. So wakati huo nilitakiwa kuwa darasa maybe la pili ama darasa la kwanza kuelekea darasa la pili.
Ndio.
Lakini sasa kwa sababu ya kuwa on and off katika shule, so ilibidi tu mi nilikuwa nimefikia tu hapo nursery, hata sikuwa nimeenda beyond hapo. Sasa na tumeenda Nakuru, sasa mambo yamebadilika, sasa hali imekuwa tofauti kabisa na ile tulikuwa nayo huko Molo. So sasa hapa unaona sasa nimeingia sasa mpaka nimeshikana na watu wengine ambao wanatoa idea zingine ambazo hazikuwa pale mbeleni.
Ni superior sasa katika hayo mambo.
Ya, kwa sababu sasa wameniingiza mpaka kwa mambo ya ujambazi, mambo ya wizi, hii mambo ya okay, wizi fulani hii ya snatching, unaambiwa sasa yule mama akienda na hiyo kibeti utatuambia tunafanya nini na wewe hapa. So inabidi tu unang'ang'ana na mama, unamnyang'anya kibeti. Na wakati huo katika hiyo miaka ya hiyo miaka ya 80s na 90s na huko kuna early 90s, Kuna vitu zilikuwa very variable sana, zilikuwa za maana sana, ambazo wakati huo ukiiba ilikuwa inapata market very fast, Na ni vitu kama vitatu hivi.
Yeah.
Haya, kitu cha kwanza, kuna saa ilikuwa inaitwa Psychofy. Psychofy early 90s na 80s na hapo hivyo ilikuwa ni saa moja, ilikuwa ya maana sana sana. Kwa hivyo hiyo ungenyang'anya mtu, ulikuwa unaenda tu market iko tayari. It was hot cake. Haya, kuna kitu ingine ilikuwa imenoga sana na imekamata sana wakati huo, ilikuwa inaitwa beret. So beret, kuna zile tulikuwa naziita red beret.
Hiyo nini?
Unaona hizi beret tu zinavaliwa hizi tutu beret hizi kama hizi za polisi.
Oh, hizi za Aha.
So kuna kamtindo kalikuwa kametokea hiyo miaka, hizo ndio zilikuwa fashion. Unajua sasa hivi beret zimekaa ni kama zimeachiwa polisi, lakini sasa wakati huo hizo beret zilikuwa zinatumiwa na wananchi.
Ndio.
Na zilikuwa beret, zilikuwa ukiipata tu hivi unajua, na unajua sasa ni 90s na mwisho mwisho wa 80s. So ukipata hiyo ulikuwa direct umepata 150, 150.
Oh, ilikuwa na ni pesa nyingi wakati huo.
Ilikuwa nauza. Wakati huo ni pesa mingi. Hiyo ilikuwa ni sure bet ya kwamba umepata 150 shillings.
150 shillings. Cool man.
Haya, hii na hiyo ingine ilikuwa ni scarf za wamama. Utu scarf ambacho sasa hivi hatuna dhamana. So wakati huo tulikuwa ndio fashion. Utu twa kujitupia hivi. So wakati huo ndio zilikuwa fashion. So hizo ndio vitu sana sana tulikuwa tunazi.
Kwa hivyo mlikuwa mnalenga sana. Mkiona jamaa ukimwona mbali na hiyo beret.
Huyo unajua hii ni pesa amevaa. Na sasa pesa zingine na kawi zingine ilikuwa wakati huo ni hii ya mfuko, hii ya shati kama hiyo umevalia. Unajua sasa ukivaa hivi then unaweka tu manoti twako hapo.
Ndio.
Hiyo tulikuwa tunaita aha, sasa hiyo tulikuwa tunaita ukiona mtu amevaa hivyo unamwangalia unasema ule ako na down juu.
Noti za 20 20 hapo ya 10 10 hivi.
Sasa down juu wewe hauwezi sasa ndio sheng ya hiyo time.
Down ndo sheng ya hiyo time.
Unasema hai, umeonaje yako ka down juu? Sasa unajua sasa mkisema hivyo hakuna mtu ataelewa down juu mnamaanisha nini, lakini anasema ile mfuko iko na kitu.
Haelewi.
So ukikuja tu unashika unatoka na mfuko na pesa.
Yaani shati mfuko unaenda, pesa inaenda.
Shati ya mfuko hatukuwa tunaacha, ukishika hivi mahali umeshika hivi una nini?
Na muda wote nyinyi hamjatambulika na polisi mkakimbizwa ama wananchi wenyewe wakataka kuwapiga kibuku?
No, sasa wakati huo in mind elewa, bado nilikuwa mdogo. Kwa hivyo hata kama ningeshikwa nilikuwa ninatandikwa tu zile vita za watoto. Unaelewa? Kwa sababu nilikuwa mdogo, sikuwa na ile nguvu sasa ati huyu anaweza onekana ni jambazi sugu, unaona? So kwa hiyo sasa ningepigwa tu ile vita, na wakati mwingine nashikwa napelekwa juvenile court, ninapelekwa juvenile remand home, ninatoka huko napelekwa approved school, nikapelekwa huko Gitathuru approved school, natoka Gitathuru napelekwa Kericho approved school, napelekwa Wamomo approved school. So hizo nini zote hizo ndio zilikuwa katika miaka hiyo. So sasa Nakuru tulikaa kwa mashida na kutumiwa vibaya na mambo mengine hapo. So lakini nilivumilia, tukakaa kwa muda wa miaka 2.
So after 2 years, sasa after 2 years ndio nikapata tu mawazo mawazo huko ya wenzangu wananiambia, "Hey, aki, mimi nakwambia Nairobi, Nairobi kuna kuwaga kuzuri.
Sasa umefika karibu 10 years sasa.
Huko maisha ya huko hata hakuna kulia, ni kukaa tu na raha tupu." Yeah, nikajua Nairobi na train huwa inapitia hapa Nakuru, kwani shida ni nini? Nilitoka Molo nikaja Nakuru, sasa itanishinda kwenda Nairobi.
Kwenda Nairobi.
So nikapata nimeingia kwa train, kajificha kwa kiti, nikakuja Nairobi.
Hapa huko na wenzako sasa, wenzako umeachana nao.
Sasa kila mtu wengine sasa unajua waliogopa ile maisha wakaona ni gumu wakarudi.
Wakarudi nyumbani.
Sasa mimi nilikuwa nimebakia tu mimi na vijana wawili.
Wewe hukutamani kurudi nyumbani.
Hata mimi nilikuwa nasikia hiyo kitu inaniambia nirudi nyumbani, lakini nikifanya mahesabu ya ile mambo nitapata huko, naona hapana.
Lakini unakumbuka nyumbani tena. Nyumbani mama ndo huyo, maisha si mazuri.
So naona hapana, nikaona hapana. So ikabidi tu nikafanya bidii yoyote ile, nikatafuta nini, huyo kijana mwingine akakataa, akakatalia Nakuru. So mimi nikaingia tu nikakuja.
Wakati huu wote nikuulize swali, maanake una umri mdogo.
Naam.
Hauna mawazo ya ndugu zako? You never missed your siblings? Dada zako wadogo, kaka zako wakubwa.
No. You see, wakati huo hata kama ningesikia ninawamiss, lakini singechukulia maanani sana, kwa sababu najua bado akili zangu zilikuwa ni changa. Kwa hiyo hata ile hali ya kusema ya kwamba umemiss, kama vile unaweza sikia saa hii katika umri ulionao umemiss ndugu yako ama dada yako, lazima uende umuone. So mimi kwangu ilikuwa ni kama wazo tu ya by the way. Unajua tu by the way niko na sister, by the way niko na, yani ile kama wazo tu ya kupita, lakini haina ule uzito ya kwamba sasa ninaweza chukua hatua ya kwenda kuangalia. Unaona? Mimi nilichokuwa nikiangalia wakati huo, nilikuwa ninaangalia kile ambacho kitanifaidi mimi, kile ambacho kitanisaidia kuishi maisha mazuri. Because nimeishi maisha ya uchungu, maisha ya machozi, maisha ya kuona my mother akipigwa na watu, maisha yani ambao tu ni ya machozi.
Ndio.
So mimi nilikuwa ninatazama eneo ambalo litanipatia maisha mazuri, maisha ya amani, maisha ambayo hayana matatizo yote.
Ndio.
Naam.
Safari ndio hiyo ya kuja Nairobi. Kijana umri wa miaka 10 amekuja Nairobi, hajui mtu, hajui Nairobi mji wenyewe unakaa namna gani.
Ya sasa safari ya sasa nimeingia. Aha.
Umeshuka train, umeshuka, ilikuwa railways hapo.
Ya railways.
Umeshuka hapo.
Ya.
Ulienda wapi mara ya kwanza?
Sasa unajua railways pale ni pagumu kwa sababu ukipita ukishuka kwa train wakati huo sasa sijui kwa sasa hivi, lakini wakati huo ilikuwa ukishuka kwa train mahali pa kupitia ilikuwa tu ni eneo moja, na hii eneo ndio utoke sasa uingie town ndani, lazima ungepatiana risiti ya kulipa tikiti ile.
Tiketi ile.
Nao sasa mimi ilibidi nikajaribu kufikiria faster vile naweza nikafanya, kwa sababu hapa sitapita. So mi niliangalia nikaona mama amebeba bag, na kwa sababu umri wangu ulikuwa ni mchanga, kwa nikajua sasa hapa hivi, nikaenda nikashika yule mama nguo kidogo tu nyuma hivi, yeye hasikii, lakini nikamshika kama mama mzazi.
Kama mama mzazi.
Kwa hiyo ikabidi tu sasa tukaenda, mama akapatiana riziki na mimi nikapita na yeye. Nilipotoka hapo nje nikamwachilia, hata ajui kama alikuwa ameshikwa, because mi niliangalia nikafanya mahesabu ya haraka haraka, nikaona okay, watoto wakipita wakiwa wameshika mtu hakuna mtu anamuuliza.
Hajui kama alikuwa ameshikwa na mtu.
So nilitafuta mama ambaye amebeba tu, nikamshika nikatoka. So kutoka tu immediately pale kwa railway station tu pale huko pembeni kidogo, nikaona kuna moto inawaka kidogo, hii moto ya matairi, na kuna vijana wamekaa hapo. Nikajua nao that is my family now.
Wenzangu ndio hao.
So nikaenda mpaka pale nikawasalimia, wakanipokea vizuri, na sasa nikaanzia maisha hapo sasa Nairobi.
Lugha unazungumza ni gani wakati huu?
Nilikuwa nazungumza Kiswahili na Kikuyu.
Kiswahili, Kikuyu?
Yeah, Kiswahili na Kikuyu. Kwa sababu naona sasa mimi sina lugha ingine kwa sababu sikuwa nimesoma, sikuwa so hizo tu vitu, hizo lugha mbili tu.
Kwa hivyo ukawasalimia. Ndio. Ndio.
Yeah.
Ukapatana hawa vijana.
Yaani nikapatana na wao vijana, tukaongea na wao kidogo, wakanikaribisha vizuri. Na siku tatu za kwanza ikawa ni raha tu, wananiletea chakula, wananiletea nini.
Mgeni anakaribishwa.
Mgeni anakaribishwa, lakini sasa kuanza kupita sasa siku ya tatu, nikaambiwa sasa lazima ujifunze kuishi maisha yetu.
Kapewa jembe.
Sasa maisha yetu ni haya. Jambo la kwanza, lazima ukuwe mgumu. Na kukua mgumu ni kwamba lazima ujiingize kwa activities za criminal. Lazima ukuwe mwizi, hizi vitu hatupati hivi. Hawa watu ukiwaitisha hawakupi, wanakunyang'anya. Nao jambo la pili pia nao wakaniintroduce. Sasa huku ndio walianza kuniintroduce kwa zile hata strong drugs,
Hard drugs.
zile hard drugs, zile ambazo tunaziitaga hard drugs, eh?
Cocaine, mambo kama hayo.
Sasa hizo nikakuwa introduced, hard drugs zingine kama cocaine, heroin na mandrax.
Mandrax.
Sasa hizi mandrax ni dawa nilikuja tu kujua baadaye, kwa sababu mimi sikuwa ninajua. Okay, mandrax unajua si dawa ambayo unaitumia ikiwa peke yake, kwa sababu mandrax ni dawa ambayo inatumika mochari ya kuhifadhi mambo ya maiti huko na kushughulikia miili huko.
Ndio.
Sasa hii dawa ni dawa ambayo pia ukiichukua inachanganyishwa na pombe, inasababisha pombe inakuwa strong na inakuwa tamu zaidi na inaweza kukufanya pia ukakuwa addicted completely wa mambo ya pombe. So sasa hapo ndio nilianza kujua vitu kama hizo. So nikaanza kupata sasa ninatumia hizi mandrax, heroin, cocaine,
Hujui majina of course, wakati huo hujui majina ya hizo dawa.
na madawa mengine hata zingine kama zingine tunajidunga masindano ingine inaitwa Modigi. Hizo masindano zinatumika Mathare kwa wale ambao ni waenda wazimu. Nikajipata natumia hata dawa zingine huko za huko Mathare, zingine zinaitwa Attain.
Mlikuwa mnazipataje hizi dawa?
Nao sasa mimi wakati huo singejua sasa njia za kupata zile dawa, kwa sababu hizo dawa mimi nilikuwa ninazipata nikitaka, kama ninataka kununua gum, ninakuja tu kwa street boy mwenzangu, ninajua mama fulani ama mzee fulani yeye ndiye anauzaga ama kijana fulani. Kwa hiyo ningetaka kama ni bangi, naenda hapo ananiuzia. Nikitaka kama ni dawa ya Attain, najua yule anauza. Nikitaka kama ni hizo Mandrax, najua mahali nitapata. Nikihitaji cocaine, najua mahali nitapata. So sasa wale ambao walikuwa wanauza, the connection ile walikuwa nayo, sasa sikuweza kujua kabisa all the connection ambazo walikuwa mahali walikuwa wanatoa, kwa sababu mimi sikuwa muuzaji, mimi nilikuwa mtumiaji. Na sasa mtumiaji singefuatilia huyu anatoa wapi, na sikuwa na interest ya kuweza kufanya hiyo biashara ya kuuza.
Wanatoa wapi?
Kwa hiyo mimi nilikuwa najua tu as long as uko nayo, mimi niuzie kiwango ile ninahitaji, nitumie, that is all.
Kuna kitu najaribu kuunderstand.
Naam.
Why is it inakuwa ni kama yeyote ambaye yuko katika street family, street boy ama yupi, kitu cha kwanza anafikiria ni dawa. Kwa nini dawa za kulevya? Mbona usifikirie kitu kingine tofauti? Mbona utake maisha kutumia dawa za kulevya? Ni kwa sababu ya kutaka kusahau shida, ama kwa sababu that is where you find your solace and peace, ama ni nini?
Now, kuna kitu kimoja ningependa Vincent tuweze kuelewana hapa, eh? Wakati mtu ameingia katika maisha ya street, hayo ni maisha yanakuwaga magumu. Kwa sababu jambo la kwanza, kuna kitu ambacho kilikuvutia kuingia pale. And in most cases, wengine wanaingizagwa na magumu waliopitia. Kwa mfano kama mimi, kuna yale magumu yalikuwa yameniandama. Yale maisha nilikuwa ninaishi, yale magumu yote niliona, hayo ndiyo yalinivutia kuingia pale kwa street. Kwa hiyo sasa ndio niweze kupambana na ile hali ya hayo magumu, lazima ningetumia kitu extra ambayo itaingia kwa mwili inisaidie kuona ya kwamba nao maisha ninayoishi si ni tofauti na yale maisha ulikuwa unaishi. Jambo lingine pia, kwa sababu ya kazi ambazo zilikuwa zinafanyika pale mitaani, haungeweza kufanya akili zako zikiwa normal. Lazima ungefanya ukiwa mtu mwingine tofauti na vile unavyojijua. Kwa mfano, ukienda kuiba, there is no way ungeenda kunyang'anya mtu kitu akili zako zikiwa timamu, ukiwa salama, kwa sababu kunyang'anya ilikuwa ni 50-50. Wewe ufaulu ama ukamatwe. Na ukikamatwa kuna vita ya mob justice. Ukikamatwa kuna ile option ya kupelekwa polisi. Unapigwa na mapolisi. So kwa sababu ya kujaribu kuondoa ile hali ya uoga, ukienda kufanya hizo activities za wizi, lazima pia ningeweza kutumia kitu Ambacho kitanifanya nisikie ya kwamba hata nikienda kufanya jambo fulani siogopi, sina ile uoga. Ya? Haya, jambo lingine pale mtaani kuna matatizo mengi. Kuna matatizo mengi unakuta of course kama ni kulala mnalala nje, mnalala kwa varanda, unaona? Sasa ile hali ya baridi yote ile ambayo unapatana nayo huko, hawezi tu kalala tu ukaingia hivi na upate usingizi. Ukienda saa hii kwa street yoyote, si unaona unakuta hao vijana ama wasichana, mtu amelala na maybe unaenda saa 10 ya asubuhi, saa 11, Unampata ameingia tu ni kagunia, lakini amelala 444.
Kabisa.
Lakini wewe mwenyewe mpaka unaenda ukitetemeka, maybe kuna mvua, unatetemeka, kuna baridi na umevaa koti la joto. Lakini sasa pale ukiangalia yeye amelala 444, amelala kabisa. Hii inakuonyesha ya kwamba ule si usingizi wa kawaida, ule si usingizi wa kawaida ambao yule bwana amelala, Kuna kitu kingine ametumia ndio kimsaidia pia kurelax na kimsaidia pia kutoka katika mwili wa kawaida aingie katika mwili ambao ni wa ulimwengu wa madawa za kulevya, ndio aweze kupata pia usingizi. Kwa hiyo kuna mambo mengi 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 tu ambayo yanachangia unakuta mtu akitumia hizo dawa za kulevya ama pombe ama chochote ambacho anatumia, ndio aweze kuwa na ile hali ya kupata ujasiri wa kuendelea kusurvive.
Ndio.
Yeah.
E bwana, umekuja Nairobi ndo kama hivyo, mwaka wako wa kwanza, umejua mengi ambayo uko unayajua. Nairobi mji wa wakubwa huu, lazima ukuwe mkubwa pia wewe.
Ndio.
Sasa hebu tuelezee after that safari imeanza kuwa vipi? Maanake umri pia unasonga sasa, you are getting into your teenage, teens, hivyo hivyo ukiendelea na umri unavyosonga pia mahitaji ya mtu yanakuwa tofauti.
Yeah. Yeah.
And kiakili mtu anaendelea kupevuka, mwili unaendelea kuwa na hisia tofauti. Sasa hapo umeanza kuwa mtu mzima. Hebu tuelezee hali yako Nairobi wakati huo ipo namna gani?
Yeah. Sasa kadri siku zilivyokuwa zinasonga, of course nao mambo yalikuwa yanabadilika kama vile tunavyosema, kwa sababu baadhi ya mabadiliko ilikuwa ni kwamba umri ulipokuwa ukisonga, miaka ikisonga, sasa nikajipata nimetoka katika ile maisha ya utoto, sasa ninaingia katika maisha ambayo sasa ni ya mtu ambaye anajielewa na maisha ya mtu ambaye ni mzima. Na wakati sasa umetoka katika kiwango cha utoto umeingia hapa katika ile historia ya kifamilia ya street family, unakuta ya kwamba pia approach za watu kwako zinakuwa ni tofauti. For example, ukiiba kitu ushikwe, hautatritiwa vile ulikuwa unatritiwa katika ule umri mdogo, Kwa hiyo utakuta kama ni vita ambavyo unapigwa sasa vita vya mtu mzima. Mimi sasa hivi katika hiyo hali sasa nikaanza kuona pia katika ile kugrow umeingia kiwango kingine. Jambo lingine, ukishikwa haupelekwi juvenile remand homes. Sasa unakuta imebadilishwa kwa kuwa sasa wewe umeingia kiwango kingine. Sasa ukikamatwa, ama nilikuwa nikikamatwa, sasa nikaanza kurealize nimekuwa mzima wakati sasa niliona ninapelekwa industrial area. Wakati niliona nimeshikwa, nimefanya vituko, nimepelekwa Kamiti prison. So wakati naona ninasafirishwa, ninatolewa Kamiti, napelekwa Naivasha prison. So hapo sasa ndio nikaanza kurealize nao sasa hapa mambo imekuwa ni tofauti. Haya, jambo lingine, katika ule udogo wangu sikuwa na nafasi hata ningekimbizwa na polisi wowote, hata wakuwe wangapi, walikuwa wanatafuta tu namna ya vile watanishika. Lakini sasa mambo yamebadilika katika growth yangu. Sasa nikiiba, polisi hakimbizani na mimi, anataka kunimaliza.
Nataka kukumaliza.
So wengi wakanitupia marisasi, so ndio nikajua now I am growing. Na sasa na mimi pia nikaanza kuingia katika kiwango chao. Sasa kiwango tu ile si ya kwenda kusnatch, lakini sasa nikaingia kiwango sasa ya kutumia zile hard drugs completely kabisa kabisa, na pia sasa kutumia silaha zile chungu ya zile silaha, na kuwa wakati ingekuwa ni vigumu sana unikose na panga, na ingekuwa ni vigumu sana, ilifika mpaka kiwango nikaweza pia kupata bunduki.
Silaha ukienda kuiba sasa.
So nilikuwa ninatembea nikiwa nimejihami vizuri. Kwa hivyo sasa kama ni askari akija anatupa, ninatupa.
Acha nikuulize sasa, umekuja Nairobi huijui, ushaijua mpaka umejua mahali pa kupata silaha sasa.
Yeah.
Aliyekuelekeza katika hali ya kupata silaha haswa bunduki. Bunduki inafaa kuwa mikononi mwa polisi ama mwa mtu ambaye ana leseni.
Yes.
Nani alikuelekeza hapa ambako ukajua kuna mahali pa kupata bunduki kimagendo?
Sasa jambo la kwanza, Vincent, nikwambie hivi, mhalifu ni mhalifu, na mhalifu akitaka chochote ambacho kinatumika katika uhalifu hawezi akakikosa, kwa sababu sasa hivi utapata kuna wale wanaotumia bunduki ya kwenda kuiba, lakini ni vizuri tuelewe pia kuna wale wanaouza hizo bunduki haramu na wapo tu katika hii nchi. Kwa hiyo mhalifu akihitaji kupata bunduki ataipata, as long as ako na pesa atapata ile bunduki. Kwa sababu mimi hata nitakuuliza swali moja tu ambayo huwa ninajiuliza, kama pengine mtu ambaye ako hapo utakuwa na ubishi ama uulize maswali kuhusu hii. Hebu niulize pia, kwani Al-Shabaab wanatoaga wapi hizi bunduki? Kwa sababu kwa ufupi, kuna wale ambao wanauza na kuna wale ambao ni wahalifu. Wale majambazi wale ambao sasa mimi wakati huo niliwakuta akina Kiriamiti na wengine those years, si walikuwa na mabunduki na walikuwa wanatumia, kwa sababu kuna wale wahalifu wa kutumia bunduki kwenda kutekeleza majukumu ama mambo ya wizi, na kuna wale wahalifu wa kuhold hizo bunduki wanauza. So kwa hivyo wakuuza yuko na wakununua pia yuko available. So the only thing ambayo ilikuwa inafanyika ni ile sasa connection. Sasa hivi hata ukiniuliza mimi nikupeleke kwa yule aliyeniuzia, siwezi nikakwambia ni kwa nani, siwezi nikajua, kwa sababu bunduki ni tofauti na vitu zingine kama dawa za kulevya na nini. Hii ni kitu very serious na ni kitu ambayo mpaka wakati mwingine, in fact mimi kama mimi kununua yangu nilinunua 35,000 nikapata.
35,000. Which year was that?
Mara ya kwanza ilikuwa ni 1997.
35,000.
Yeah, hiyo sasa ndio nilinunua 35,000 na ilikuwa ni pistol, ilikuwa na nini na bullet mbili. So nikaambiwa kama ninahitaji bullet zingine niongezee pesa. So nikaenda nikachukua kwanza hiyo, nikatekeleza wizi nayo, alafu sasa baadaye nikarudi sasa nikakuja nikachukua another bullets.
Manake ulikuwa na 35,000 in 90s, that was a lot of money.
It was a lot of money. In fact hizo pesa kwanza hata tulichukua, tulinyang'anya mtu mmoja tu.
How did
Tulikuwa vijana wanne hapa Lilian Towers. Tukakuta mtu tu yuko kwa parking, no si kwa parking, kwa nini amesimamisha gari kwa hizi traffic. Anangojea gari nani, alikuwa ni mama, I remember alikuwa ni mama. So amekuja jamaa mmoja amekuja amemconfuse, amemgongea kioo yake. Wakati alienda kuchungulia hivi, na sisi tukafungua nyuma tukatoka na bag yake ambayo ilikuwa na a lot of money.
mkaenda mkagawana,
So hiyo sasa hiyo tukaenda tukagawana hizo mapesa. So kugawana sasa mi sasa nikapata hela, so nikajua hata mi ni vizuri niweze kufanya nini, niweze kununua kitu ambayo hata mi nitasikia kabisa, hata mi mwenyewe ninaweza kuwa ninafanya operation zangu nikiwa na hiyo.
mkapata hela ya bunduki bana. Na hapa bado unatumia sasa drugs upande sasa
Sasa hapo nimeshazama kwa dawa zile ndani kwa undani zaidi. Sasa hii sasa kutumia nimequalify, nimejidunga sasa. Mimi nilikuwa sasa natembea na zile za sindano ile ya nini, unajidunga sasa zile cocaine, heroin.
inaingia kwa veins mara moja,
Sasa na unajua hizo ukidunga zinaingiaga kwa damu direct.
damu mara moja.
Hiyo haipitagi mahali pengine, inaenda kwa damu direct. Kwa hiyo sasa mimi ilikuwa sasa nimeingia kabisa kabisa kwa hizo dawa sasa kwa undani.
Umri wa miaka mingapi hivi sasa? Maanake hapa nafikiri umesema 97, unakaribia 2000 hapo, ushakuwa mtu mzima sasa.
Sasa ndio maana nimesema hivi, katika sasa umri huo ni kumaanisha sasa umetoka, umevuka mpaka 18 years. Are you getting my point now, eh?
Yes.
Sasa ukivuka hapo, of course unakuwa adult. Na sasa ukiwa hapo, ndio maana hata kesi zangu zilikuwa zinachukuliwa kitofauti. Sasa ilikuwa nikishikwa, sikuwa ninapelekwa kama vile nilikuwa napelekwa juvenile remand, juvenile court, then alafu ninatolewa juvenile court, ninapelekwa maybe juvenile remand home. No, it was not like that. Sasa hii ilikuwa ni tofauti. Ukishikwa wewe ni jambazi, pelekwa industrial area, funguliwa mashtaka, funguliwa, pelekwa police station, funguliwa mashtaka, Ukipelekwa kotini unapelekwa industrial area, kesi yako ikikonfirmiwa unapelekwa Kamiti, Naivasha ama Shimo la Tewa.
Nataka tuende mapumziko mafupi. Tutakaporejea sasa utatueleza safari yako ya kutoka ule upande ulikokuwa, maanake upande wa giza kweli kweli hapo.
Naam.
Maanake tulipokuwa tunazungumza uliniambia now you are drug free for 19 years or so.
Ya, sasa hivi ni mwaka wa 20.
Mwaka wa 20. Nataka utuelezee sasa, baada ya kufanya hivi vituko vyote, baada ya mwili wako kujaa dawa za kulevya, mwili wako kuwa mtegemezi wa dawa za kulevya, ulijipata namna gani sasa? Ndio hivyo ukawazia ukaona, naona ni kama nataka kubadilika, maanake sasa maisha yangu yaelekee uzuri. Lakini that's after this short break that you are taking. We'll be right back. Ni Kirk in the Morning kidogo hapa leo hivi tukizungumza lugha ya Kiswahili, maanake we have to get this story ya Evangelist David Karanja ambaye ana story kweli kweli, maanake pia kitabu amekiandika. When we come back, I'm going to introduce to you a book that is written, ambayo kiukweli itakuwa ya muhimu zaidi katika kuangazia safari yake na pia kukupatia wosia na pia boost kwamba pia wewe unaweza ukatoka katika yale maisha iwapo wewe ni mtegemezi wa dawa za kulevya. Do not go away, we'll be right shortly. We continue the story of Evangelist David Karanja. If you have a question or feedback that you want us to look at, kindly send us on our SMS number 0111 00 220044. We'll be able to look at what you say. Our Facebook page, KirkTV Kenya. Our Twitter handle is KirkTV_Kenya.
Rĩmwe no wage gũtaũkwo ũrĩa Ngai arenda nawe, rĩmwe no wage kwerewa nĩ atĩa Ngai arenda na mũtũrĩre waku, no ũririkanage atĩ hau ũrĩ nĩ kĩambĩrĩria, ndũrataũkwo rũciũ ũrĩa rũgũikara, no Ngai nĩoĩ kĩrĩkĩrĩro gĩaku ũrĩa kĩhana na nĩoĩ mũtũrĩre waku ũrĩa ũhana. Ngai akũhe roho wake, hena wĩra waku wa kũruta na moko macio maku, tondũ Ngai arathimaga wĩra wa moko ma wĩra wa moko ma mũndũ, moko mau maku. Ngai ekũrathima riumagarĩro rĩaku, Ngai ekũrathima wĩra wa moko maku, Ngai arathime thithino yaku, ona kũmwe nĩ kũbatanagia nginya ũgaita thakame nĩgetha ũrutwo riri-inĩ ũmwe ũtwarwo riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. No ngiuga atĩ tondũ ndĩ na roho ngũikara haha, atĩ Ngai nĩ aheaga andũ ake gĩa kũrĩa ona metoro, ũkũhũtĩra hau.
John Maxwell once said, "A leader is the one who knows the way, goes the way, and shows the way." Simply put, leadership is all about vision and influence. Join me, Robert Waihenya Ngugi, the Secretary General of the Presbyterian Church of East Africa, every first Monday of the month from 8 p.m. as we microscopically look at the reality, specificity, and simplicity of leadership only on Kirk TV. Specificity.
Uongozini, a show by the leader.
Now we know circumstances when a thank you comes naturally. When God has done you well. When a prayer you've offered has been answered. When a miracle has happened. We say you're a miracle working God. Because a miracle has happened. And thanksgiving comes naturally when the hand of God has moved in your favor. When good things happen, we are ready to rise, to raise up a song of praise. We raise up a shout to the Lord to celebrate the praise report naturally.
Right, welcome back. Kirk in the Morning continues, and we continue to listen to the story of Evangelist David Karanja. All through umesikia alikuwa a hardcore drug addict, a hardcore criminal, akiwa na umri mdogo sana, akianzia kule Molo, akaenda Nakuru mjini, amekuja Nairobi, amekuwa hatari kubwa. Lakini sasa hivi jina lake ni mwinjilisti, evangelist, kumaanisha kwamba there is a lot of reforming that imefanyika hapo. Lakini kabla ya hapo, bwana, umetagusana na kina Kiriamiti ba. Jina kubwa ya nyakati zile enzi za nini?
Unajua wakati huo unajua wakati huo akina Kiriamiti walikuwa wamevuma sana sana, eh? Na majina yao yalikuwa yameshika sana, eh? Wakati huo bado mimi nilikuwa mdogo, ingawaje nilikuwa katika hizo activities. So nilikuwa katika ile hali sasa, in fact hata niliweza kuinteract na some of the groups ya wale ambao walikuwa ni wafuasi wa Kiriamiti, kwa sababu hata pamoja na kuwa yeye jina yake ilitamba, kuna wale ambao walikuwa ni wanafunzi wake.
Alikuwa na following kubwa sana.
Yes. Yeah. So na nika interact pia na wao, na some of them ndio walinisaidia hata nikaweza kupata njia ya kuweza kupata bunduki wakati sasa huo umri ulifika, eh? Kwa sababu niliweza kujua pia mambo mengi, na wengine pia tulikuwa tuna interact nao wakiwa kwa gereza. Nimepelekwa kwa gereza huko, nimepelekwa industry area.
Hebu umepelekwa magereza yepi?
Nimepelekwa magereza mengi, nimepelekwa industry area, nimetoka huko. Okay, tuanzie kwa ma police station. Nimepelekwa Central Police Station, nimepelekwa Kamukunji. Especially hizo ndio polisi zile zimekaribia hapa nini mjini.
Ndio mjini hapa.
Sitaki kuongea sana za huko nyuma, lakini za huko nyuma pia nimepelekwa Molo Police Station na zingine hivyo.
Ndio.
Lakini sasa za huku Nairobi ni hiyo Central Police Station na Kamukunji Police Station.
Kamukunji.
Kutoka hapo nikapelekwa industry area na ninaposema hivi siongei kuhusu mara moja, ninaongea kuhusu every now and then.
Unapelekwa, unaachiliwa.
Unapelekwa unaachiliwa, ya unapelekwa tena.
Tena wanakupata kwa makosa hivyo hivyo. Hata polisi walikuwa wamekuzoea nafikiri.
Walikuwa wamenizoea, jina yangu ilikuwa ni kubwa Central. By the time mimi ninafika mahali pa kureform, nilikuwa nimesimama na nilikuwa na kikundi ya vijana 50 ambao walikuwa chini yangu. Kwa hiyo si ati nilikuwa na jina kubwa hata Central Police Station, for your information, wakati ingawaje tutafika hapo. Lakini hapa kwa sababu hii imejileta hapa, wakati niliamua kubadilika na nikaokoka, I can tell you for sure, my first host wa kuniandalia mkutano alikuwa ni OCS wa Central Police Station, na hata naweza nikamtaja because alikuwa ni rafiki yangu na kabisa kabisa alinisaidia. Alikuwa anaitwa Kariuki by then. Sijui sasa hivi mahali yuko, I don't know because ni miaka mingi, lakini yeye ndiye alinitengenezea mkutano Central Police Station ndani
Wa kwanza kabisa kuzungumza na wale
kuhubiria maaskari.
maaskari tu, si hata wale ambao ni rumandizi wako
Yes, wale tu walikuwa as long as wako kwa compound ya police station, but most of them of course they were police officers. Kwa hivyo sasa yeye ndiye alinitengenezea that nini, nikahubiri. Yeye ndiye alinipatia pesa za kwanza za kuenda kulipa nyumba na kununua mattress na blanket,
hawa ambao umesumbua kweli kwa muda mrefu.
because hakuamini mimi ni yule mtu ambaye nilikuwa ninakamatwa, ninapelekwa station hapo Central Station. So wanaangalia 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 kidogo kidogo, baada ya siku mbili tatu nikikaa pale, wanaona hakuna makosa hasa ya kunipeleka kotini, so wananiachilia. Wakiniachilia hapo kwa gate ya Central Police Station, wanasikia nduru, kwenda kuangalia, nimeshanyang'anya mzungu wale walikuwa wanaenda Norfolk Hotel, nimeshamnyang'anya dhahabu ile gold chain.
Makosa tayari. Ushanyang'anya.
Na mimi tatizo langu ilikuwa ni kwamba nikikunyang'anya hiyo gold chain kwa yoyote ile, either nitashikwa ama nini, sikuwa ninarudisha ile kitu. Nilikuwa nafanya nikikunyang'anya, the first thing nilikuwa ninaiweka kwa mdomo, nikikamatwa, nikishikwa, ninaimeza.
Una meza.
Nimemeza dhahabu nyingi sana, hata earrings nimemeza mingi sana. Hiyo ndio sasa ilikuwa ni mtindo wangu, sikuwa ninaamini nitakunyang'anya nikurudishie, not unless hiyo kitu haitaweza kupita kwa mdomo, maybe kama saa, lakini Gold chain hata ikuwe ni ya uzito kiasi gani, nilikuwa naichukua na ninaimeza. So kidogo kidogo hapo kwa gate ya station walikuwa na
Unarudishwa tena ndani.
wanasikia sasa wakati mwingine napotea, ninasikia wakati sasa nitaenda pengine hata kama sitashikwa that particular time, lakini of course nitashikwa wakati mwingine, na hiyo ndio cause sasa mimi area yangu mostly nilikuwa nina operate miaka ya zamani, ndio nilikuwa nina operate OTC kwenda huko, kwa sababu katika street family kuna kuwa na boundaries, ile mipaka. Sasa kuna wale ambao tulikuwa tunaita wa Nairobi ya juu na wa Nairobi ya chini. Sasa wa Nairobi ya chini ni wale ambao wameanzia hapa OTC kwenda na huko hizo maeria.
Ndio.
Then Nairobi ya juu sasa ni wale wameanzia hapo kuanzia River Road wamepanda upande wa kwenda na juu. Hao ndio sasa tulikuwa tunaita Nairobi ya juu na Nairobi ya chini. Yeah.
Kwa hivyo ulikuwa wa Nairobi wa chini.
Kwa hivyo mimi nilikuwa na nikatoka sasa Nairobi ya chini nikaenda Nairobi ya juu. Sasa mahali sasa nilikuwa nafanya zile activities ambazo ni strong. So sasa kwa hivyo nikishikwa, sikuwa Nairobi ya chini walikuwa wanapelekwa Kamukunji. Nairobi ya juu wanapelekwa Central Police Station. Hata sasa hivi ukikuwa na makosa ama ufanyike jambo lolote hivi ukiwa upande wa juu, of course station yako ile unafaa kwenda ni Central Police Station.
Central Police.
Yeah. Kwa hiyo sasa mimi huko walikuwa wananijua, hata ilifika mahali mpaka sasa wakaamua huyu badala tuishi na yeye afadhali tummalize. Ilifika mahali mpaka wakatoa zile nini, zile karatasi za wanted.
Wanted.
Na unajua ukiangalia hizo karatasi za wanted, karatasi inakuwaga white, jina wanted inakuwaga red. Hiyo inakuwa inamaanisha huyu mtu mahali utampata si mtu ambaye mnafaa kunegotiate anything.
Wakumaliza, maliza. Maliza.
Ukipata yeye gonga risasi, maliza yeye. So wakati mimi nilibadilika, nimesumbuana na makara wengi, wengine walikuwa wanaitwa kina Makoha Hussein na wengine wengi ambao sasa hao ndio walikuwa na deal na activities za criminals.
Serious crimes.
Sasa hao ndio walikuwa na deal na hizo. Nao sasa hao nilishindana na wao. Sasa wakati OCS alisikia kabisa huyu jamaa amebadilika, hakuweza kuamini.
Kuamini.
Aliweza mpaka kunipangia mkutano and they supported me sana.
Hebu sasa tuangalie hii safari yako ya kubadilika, ndio maanake sasa kuna turning point kwa kila mahali.
Yeah.
What was your turning point? Ni kipi kilikufanya sasa ukasema safari inayoienda hii si nzuri, sharti nibadilike, nianze kuangalia maisha kwa upande mwingine?
Naam.
What was your turning point hapa? Ni ulijipata mahali kubaya zaidi, ama baada ya kushikwa na polisi ama kukwepa mtego wa polisi, ulibadilika namna gani?
Okay, turning point yangu ninasemaga every turning point inakuwaga imehusishwa na neema ya Mungu. Wacha tu nitumie hiyo neno niseme ya kwamba inakuwaga it is all about the grace of God. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu hii neema ya Mungu ndio inakuleteaga ufahamu wa kuona mahali ulipo, danger ambayo uko ndani yako, na inakusaidia pia kuona jinsi ya kutoka hapo na kujitegemeza katika maisha mengine tofauti. Sasa mimi hiyo neema ndio ilikuja, nikaanza kufanya hesabu ya areas ambazo nimepitia, nikabakisha kidogo tu kufa. Nikaanza kuhesabu vifo ambavyo vimenipita.
Wenzako umeona wakienda tu,
Jambo la kwanza, wenzangu wengi ambao mimi nilianza na wao, most of them wako kaburini, walipigwa marisasi. Na wengine si kusema tu wako kaburini kwa kusema alikufia na huko, wengine walikufa tukiwa na wao kwa activities. I remember kuna marafiki zangu ambao nilikuwa ninawatrust sana, walipigwa mabunduki 1998, na ile walipigwa mabunduki waliuawa watatu na tulikuwa watano, wawili ndio tulipotea tukiwa tumevunja duka ya muhindi usiku. So wakapigwa marisasi. So wengine niliona, wengine walipigwa marisasi hapa Central Park tukiwa na wao. Mwingine akapigwa risasi ambaye alikuwa ni a very close friend of mine, akapigwa risasi pale Uhuru Park tukiwa na yeye. So nikafanya hizo hesabu, nikaanza kuangalia mahali Mungu amenizuia nisife. Hii mwili wangu unaiona hivi saa hii Vincent, mimi nimegongwa na gari mara 4
ukiepa, ukikimbia ama
vizuri kabisa.
Ile unagongo mpaka wale watu walikuwa wanakuangalia wanajua huyu amekufa vizuri kabisa, 4 times.
Ukikimbia ama ameenda.
Na most of hii mara yote 4 nimegongwa nikiwa nimeiba dhahabu, ninaiweka kwa mdomo, ninakimbizwa, nikiangalia barabara naona kuna gari imekuja, lakini nikiangalia nyuma wale watu wamenifuata, naona afadhali kuvuka. So navuka, gari nakutana nayo inanichota. Watu wote mpaka wale walikuwa wanafikiria I mean wale walikuwa wananikimbiza wote, kila mtu anajipa shughuli because wanajua huyu wameenda.
Wanasema huyu ameenda huyu.
So nikaangalia nikaona kama ni kifo cha bunduki, ni kweli kabisa Mungu ameniokoa, sikuwahi farikia huko. Kama ni kifo cha gari, nimegongwa na gari imenivunja everywhere, lakini hata hivyo Mungu hakuacha nifanye nini, nikufie pale. Nikaanza pia ku come back to my sense. Nimewekwa gerezani, nimewekwa industrial area. Na wakati mimi nilipelekwa industrial area katika hizo siku za mwanzo mwanzo, hiyo miaka ya 90s na hapo, industrial area haikuwa kama vile ilivyo leo. Leo imereform sana, but by then ilikuwa ni ngumu, kwa sababu ninasema hivi, haikuwa hata na choo ndani, na hii ni ukweli. So mahali tulikuwa tunalala industrial area, kuna block A, block B, C na D. Sa kila block kuna wale watu wanalala. So mi kwa block ile nilikuwa ni block B, na tulikuwa tunalala watu 200. So watu 200 ni watu 100 mnalala hii side mkiwa kama upanga hivi, na watu 100 mnalala another side. Then hapo katikati kuna acho kanjia kadogo tu kakwenda pale mahali washroom iko, na ile choo iko pale, hakuna shimo ya choo, ni bucket mbili zimewekwa pale. Kwa hivyo ni utoke hapa uende mahali pale kuna hizo bucket, unaenda unajisaidia haja ndogo ama haja kubwa. Then zikijaa asubuhi, kuna watu wawili ambao walikuwa wanaisainiwa, wale ambao watabeba. Na hiyo lazima, especially kama wewe umekuja ukiwa mgeni mwezi wa kwanza, hiyo ilikuwa ni duty yako, hiyo haikuwa kuongea, lazima ungekuwa unabeba zile vitu. Tulikuwa tunabeba namna gani? Unachukua ile ndoo unaiwekelea kwa kichwa. Ukiwekelea kwa kichwa unaenda unatembea, na sasa pale uelewe ya kwamba uko jela na nyuma yako kuna askari wa jela. Then wangekupiga na ile rungu wakati unatembea polepole ukijizuia isikumwagikie, anakusukuma na ile rungu pap. Wewe unatembea polepole aje hapo unafikiria ni harusi. So ile nini of course inafanya nini, inateremka. Si ukiteremka inakumwagikilia, inatembea hivi, na sasa hauna la kufanya, uko chini ya sheria. Unaogopa usipigwe, so unaenda tu mpaka mahali unafika. Sijui kama umeshawahi sikia watu wakisema Cairo mpaka Misri. Sasa hii neno unasikiaga Cairo mpaka Misri, usifikirie ati ni ile Cairo ambayo inaenda Misri. Ilikuwa ni kubeba hiyo kinyesi na hiyo whatever ile ilikuwa pale, masusu hizo unazibeba, hiyo ndio unasema unasafirisha kutoka Cairo mpaka Misri. Misri ni mahali sasa ilikuwa inamwagwa. Hiyo ni language ambayo tulikuwa tunaitumia huko kwa jela. Unaona? So by then people died kwa sababu ya ugonjwa wa cholera. Watu walikufa. Kwa kuwa mimi ninaweza nikakwambia nikiwa mshuhuda ya kwamba hakukuwa na maji tulikuwa tunaoga nayo. Kwa hiyo ukimwagikiwa hivyo, askari alikuwa anakwambia ukae pale, unakaa pale dakika 5, unakauka, then unarudi ndani.
Kauke.
And people died.
What?
People died. 1990, hata ukifanya research yako urudi nyuma, ile mwaka watu wamesha kufia kwa jela sana. Google, tafuta, utaipata. It's there. They died kwa sababu ya Korea, ile mlipuko wa Korea, hiyo ugonjwa. People died. Na kila siku tulikuwa napata, unachukua mtu mmoja, unachukua watu wawili. People died every day.
What?
It was not easy. It wasn't easy. Lakini mimi nikaangalia,
Yaani kule ndani ulivyoingia mpaka utakapotoka ni hivyo, hakuna kuoga.
sasa ni ukae hivyo sasa, hakuna kuoga. So ulikuwa unakaa hivyo tu. Na upige mahesabu yako ujue kama ni chakula asubuhi, okay, saa ya mchana hiyo ilikuwa ni ugali na maji ya chumvi.
Well,
Yeah, hiyo ndio chakula cha mchana. Then jioni kidogo mnakula na tumaharagwe tudogo tu na ugali. By then I think sahi kwa sababu ya ile serikali imekuwa na ile iko kumekuwa na reform huko sana.
reforms.
But I'm not advising anybody afikirie atafanya makosa, afikirie jela ni mahali pa kufurahia, hapana. Lakini at least serikali pia imeleta reforms kwa sababu ya pia unajua
Ule utu wa kutaka kuhakikisha kwamba maanake wale ni binadamu wako pale ndani.
Ile utu, exactly, kwa sababu pia nao ni wanadamu, hata kama wamekosa ni wanadamu pia ambao wanahitaji utunzaji wao, wanahitaji kutunzwa pia.
Ndio. Ndio.
So
So sasa hapo ndio kama hivyo ni kipi ulibalika lini kama unaweza kumbuka, manake I know you can recall ile, yes,
yeah. Okay, you see, before I go there, sasa nilikuwa nasema kile kitu ambacho kilinivutia sasa.
kilisababisha
So ndio nilikuwa najaribu kuexplain some of the challenges na some of the missing death ambazo sasa niliangalia nikaona hii ilikuwa ni mauti, na ninaona nimeenda mahali fulani wakati mwingine nilikuwa nimelala, muhindi fulani akakuja, sijui alikuwa amefanyiwa nini na street boy, akakuja akanipata.
Mungu ameniokoa hapa kabisa.
Kwa bahati nzuri na mimi sikuwa nimelala kabisa, nilikuwa tu kwa gunia ninavuta gamu ninamchungulia tu, lakini yeye anaona ni kama nimelala. Akakuja akaachilia nyoka kubwa hapo inanikujia ndio iweze kuniuma. So alipoachilia nyoka hapo, nikaona wakati imekuja nyoka ya black, wakati inaenda kuniuma, nikainuka mara moja na nikakimbia. Alipoona hivyo akanifuata na gari, akajaribu kunigonga, lakini nikaingia place ingine nikaenda. So kuna vitu mingi pale Uhuru Park. Mimi pale Uhuru Park, Uhuru Park yenyewe, kama unajua mahali kulikuwa kumetengenezwa nyumba ya City Councils,
Nakumbuka vizuri.
kuna mahali pengine tu hapo kulikuwa na nyumba hapo tu. Kwa hizo nyumba kuna nyumba ingine ilikuwa hapo, ilikuwa imebomolewa kitambo, imekaa hivyo from 1990s. Hiyo nyumba imebomolewa, kwa hivyo imeachwa tu ile msingi, lakini imebomolewa kabisa. Katika ile msingi nilikuwa nimechimba shimo ndani, shimo kubwa kabisa, ambapo sasa hiyo ilikuwa ni maeneo yangu ya kulala. And believe you me, pale niliweza kuishi pale na nyoka, nikaishi pale na nyoka kwa muda wa zaidi ya miaka 5 pale. Na sasa ninakwambia kuishi na nyoka mpaka tumekuwa marafiki, such that asubuhi moja nilikuwa ninaamka napata imenilalia hapa.
Nyoka wamekuwa marafiki,
So na mimi nikiamka ninaishika, ninaitoa tu vizuri, inaenda nyoka kubwa tu hapo.
unaitoa vizuri pole pole
Na nikaishi hapo. Hakuna mtu mmoja alijaribu kuja kuchungulia, akaipata imelala hivi then ikaamuka. Huyo mtu alipiga nduru hata akaniamusha. Na mimi nikaishi pale.
na huko ndani.
So nikajaribu kufanya vile mtu ulikole, unaangalia hizi vitu zote, hizi si vituko. I am not telling you the Nigerians movie. I'm telling you something that happened. Vitu ambazo zimeshawahi fanyika, vitu ambazo nimeshawahi shuhudia. Na kuna vitu vingi ambavyo hata sasa siwezi nikaelezea zote kwa sababu muda pia nao hauwezi ukaruhusu, lakini kuna mengine mengi ninaweza sema hivyo, ambapo nilikaa chini nikaanza kuangalia, na nimekwambia katika utangulizi wa haya, nimekwambia ya kwamba it was the grace of God ambaye inilete kunionesha yale yote ambayo yalikuwa yananipeleka kwenye kaburi, lakini hii neema ikanisaidia nisije nikatumbukia kwenye kaburi. Kwa hiyo sasa nilipoanza kufikiria hivyo, kidogo kidogo katika hiyo mawazo ya kuona sasa hii maisha ninahitaji sasa nibadilike. Sasa hapo tunaongea kuhusu 19 ilikuwa 1997. So ninafikiria sasa hapa ninafikiria nibadilike, nibadilike. Around 1998 ndio sasa nikiwa tu pale Uhuru Park nasikia moyo wangu tu unapenda, hata najikuta ninaimba nyimbo nyingi za Injili na ninahudhuria mikutano. Wakati huo mhubiri ambaye alikuwa mashuhuri sana alikuwa ni Evangelist Wairimu. Yeye ndiye alikuwa analeta mikutano sana huko Uhuru Park.
Naam. Kule Teresia Wairimu, kule kule Uhuru Park.
Teresia Wairimu, ya. Yeye ndiye alikuwa na mikutano ambazo zilikuwa zinajaa sana pale Uhuru Park. Kwa hiyo wakati mwingine nilikuwa naenda tu pale ninakaa pale, ingawaje mimi ni mchafu, hakuna mtu anataka kuinteract na mimi, hakuna mtu hata ananiambia anything, lakini I could go there na nikae pale niweze kusikiza Injili na nasikia vizuri, then akimaliza anaomba, alafu ninarudi ninaenda pale kwa base yangu because ilikuwa tu ni hapo Uhuru Park, Na ninaenda ninaketi hapo ninaendelea na shughuli zangu. So nikasikia, kwa hivyo kulikuwa na ule mvuto wa neema ya Mungu ile ya kutaka kuniingiza katika ile maisha ya wokovu. Sasa katika hiyo laini nikiwa tu katika hiyo, because inaweza sema it was like a preparation ambayo Mungu alikuwa anani prepare ndio aweze kuniletea njia ya wokovu. So in that process akaja hiyo sasa 1999, 1998, tukienda hivi katikati ya 1998 akaja Mkorea mmoja alikuwa anaitwa Miss Faith. Akakuja aka interact na sisi, akataka tuwe marafiki. Akakuja hata wakati mwingine anakuja ananunua chakula, anasema tu, yani ananunua unga na mboga,
Oh, na mpike pamoja.
Tupike pamoja, na kwa kweli tunapika. Anasema sasa hapa ni bahati ya mtu itamsaidia. Tunakula sisi wote pamoja mpaka yeye na zile mamboga. Na uelewe ya kwamba pale tulikuwa tunapika na mkebe. Na unaweka mkebe mmoja chini, then alafu sasa unaweka makaratasi za nylon inawaka, then alafu sasa mkebe mwingine unawekelea juu, so unawekelea mboga zako, nyanya zako, alafu sasa ile moto sasa mnaendelea tu kuongezea makaratasi. So hiyo ndio njia tulikuwa tunapitia because hatuna kitu kingine ambacho tungefanya nini, tulikuwa tuna nini tungeweza ya
Mngepika nacho kwa hamkuwa na gesi, hamkuwa na stove, makaa, hamna jiko.
hakuna kitu kingine sasa ya
So mlikuwa mnapika hivyo na anakula na nyinyi,
Tunakula pamoja, tukishamaliza kukula pamoja, anarudi anaomba na sisi na tuambia tu hii ametuletea tu kuhusu upendo wa Kristo, na nikaendelea na anaondoka.
anaondoka.
So nikaendelea kumfuatilia. So baada ya miezi kadhaa ndiye alikuja sasa akatuambia sasa, kama kuna yule angependa kutoka street, kuna mahali nimepata nyumba na ninataka niwakombolee ile nyumba, at least ndio wale watajisikia wanataka kutoka waende pale waanze wakae pale, nitakuwa ninawalipia, tunakuja tunaomba pamoja na wapeleka kanisani hivyo. So nikawa mmoja wa wale walikubali vijana 7, tukaenda na tukakaa pale. So maisha ya pale
Lakini bado hapa unatumia drugs bado.
bado nilikuwa ninatumia tu bado drugs, lakini kwa ile kujificha, kwa sababu sitaki kumuonyesha.
Ndio.
Although sasa nime reduce kidogo, but bado ninazitumia tumia.
Ndio.
Nao sasa katika ile process ikawa ninaenda ninatoka huko ninakuja mtaani, ninarudi, ninakaa wiki moja, naona maisha ni magumu, ninarudi pale. So in that process, siku moja nakumbuka huyu Mkorea alitupeleka kanisani on Sunday. Na tulipoenda pale kanisani, hii ni ushuhuda sitakagi kuacha. Kuna mhubiri ambaye alikuwa anahubiri pale katika lile kanisa. Na mimi siwezi nikakwambia jina ya huyo mhubiri, siwezi nikakwambia hiyo kanisa ilikuwa ni gani, because I cannot remember, but kuna maneno ninakumbukaga yule mhubiri alisema. Because yule mhubiri katika process ya sermon yake alizungumza akasema, Mungu ananinenea hapa akaita yule kijana, kuna kijana mmoja tulikuwa naye anaitwa Ben, akamwambia Ben, hebu njoo. Akamuita. So alipomuita akamwambia, sasa Mungu ananiambia hivi, nikwambie unyoe hizo nywele zako. Alikuwa na turasta tudogo, na utubu, uokoke, ukae kwa Mungu. Na mimi nitakwambia kitu ambacho ni Mungu ananiambia. Failure to that, shetani hata kuacha kuishi maisha, hata kuacha uishi zaidi ya miezi 3. And it was like that. Na tukamalizana na hiyo. So tulipomalizana na hiyo tukatoka huko. Saa after that sijui ni nini, something happened, tukapotea sisi wote mpaka yeye. Tukarudi mtaani, so tukarudi tena mtaani.
Mkatoka tena kwa
So kurudi mtaani tukakaa tukakaa tukakaa. Wakati sasa kutoka tutoke huko sasa mwezi wa pili, tukienda ku approach mwezi wa tatu, akaja askari mmoja usiku tu, tulikuwa pale Standard Bank, Standard Chartered Bank, ile iko pale Moi Avenue. So tukiwa pale tulikuwa tunavizia watu, it was around saa 7 hivi ya usiku, saa 7 hivi. So tukiwa tunangojea watu pale, akaja polisi mmoja ambaye alikuwa ni reserved police. Akakuja akatoa bunduki, na tulikuwa tuna uadui sana mkubwa na huyo askari. So alipotoa bunduki ilibidi tukimbie. Katika ile hali ya kukimbia tukaenda tukavuka barabara ya kwanza. Tukienda kuvuka hii barabara ya sasa ya gari za kupanda upande, za kuingia upande wa town ndani, kutoka upande wa juu kuteremka chini, mimi nikaona kuna gari imekuja juu sana, nikafunga brake. Ujue tunakimbia, mimi niko hapa na Ben ako hapa. So yeye akakuwa amevuka, ile gari ikakuja kama imepita na yeye. Kupita na yeye ilikuwa spidi sana, ikamgonga vibaya sana na ikamgonga. Then alafu sasa ikarudi wenyewe, unajua ili lose control ikaanguka, wenyewe akapotea. Sasa sisi tukachukua kijana wetu tukamuingiza kwa gari ingine, tukahijack gari ingine ya mtu mwingine hapo, tukamuingiza ndani, tukampeleka mpaka hospitali huko Kenyatta. Na kumpeleka Kenyatta mwendo wa saa 10 huyo kijana akafariki. Alipofariki hapo sasa ndipo Mungu alianza kuninenea na sauti yake yeye mwenyewe.
Because sasa alipofariki, mi tukakuja tukafanya shughuli zote, tukafanya mambo ya vile tutaenda kumpumzisha, tukampeleka Lang'ata. Tulihusisha, tuliambia, mi nilikuwa najua kwao. So nilitoka hapo nikatafutiwa na wenzangu mpaka fair, nikaenda mpaka kwao, nikaambia wazazi wake, wakakuja, tukapanga mazishi, tukaenda tukamzika pale hapa Lang'ata ya.
Lang'ata.
Tulipomzika Lang'ata, kutoka immediately after mazishi ya Ben, sasa ndio na mimi nikaanza kuingiza, wakati naingia kwa hizi activities za snatching, ndio nikaanza kusikia kuna sauti ilikuwa inanifuatilia.
Yaani lakini na wewe bana mgumu kweli. Mwenzako ameenda, umeona ameenda. Umekumbuka kilichotajwa kanisani kule, lakini bado tena ukarudi kusnatch.
Sasa hata wakati huo sikuwa nimekumbuka, hata sikuwa ninahesabu kuna kitu kama hiyo ilikuwa imetajwa. Hapana. Sasa mi nilikuwa tu najua naendelea kawaida. So ile kitu sasa ilikuja kunikumbusha ni wakati sasa nilianza kuingia kwa hizo activities. Wakati ninaenda kuibia mtu kitu, nikisikia,
Sauti.
ninasikia sauti ambayo inaniambia ya kwamba hata wewe usipotubu utakufa kama Ben. Every time ningeenda kufanya anything, I could hear a soft voice inaniambia, if you don't repent, you are going to die like a Ben.
A voice. Utaenda kama Ben.
Ikanirudia the first week, the second week, hey, the third week sasa ndio nikaanza kupata fahamu za kuconnect na what happened in the church. So ndio nikaanza kupata the clear picture. Nikaona kabisa hii, huyu aliambiwa hatamaliza miezi 3, na ni kweli hata hajamaliza hiyo miezi amekufa.
Na ni kweli.
So nikaona kabisa hii sauti inaniambia it is the same voice ambayo ilimuongelesha, na kama sitakubali hata mimi sasa nitakufa. So nikaona sasa hapa hakuna mchezo. So kidogo kidogo tu nikafikiria ni mchezo, tukaenda tukafanya crime huko town, tukakimbizwa sana na maaskari, wakatupeleka mpaka huko Central Park. Huko unaona sasa ni usiku kabisa. Kwenda huko Central Park huko, so nikasikia tu mahali mimi nilienda nikaingia nikajificha kwa kimajani. So unajua tulikuwa wengi. So nilikuwa nasikia toa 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 toa.
Risasi tu.
Kidogo kidogo sasa mimi hawakunipata mahali nilikuwa. Sasa the following morning wakati sasa nilitoka hapo, nikaanza kusikia watu wanasema story, nani alimwagwa, nani alimwagwa, nani alimwagwa. Sasa hapo ndio nikaanza kuona the target was me.
This is real.
So nikaanza kuona hii ni ukweli. So hapo kutoka hapo hakuna kitu ingine nilifanya. Niliomba tu Mungu nikiwa hapo, nikamwambia Mungu, ninaomba unisaidie tu niweze kupata fedha za kwenda nyumbani. Mimi hata sikuwa najua huku kanisani ziko, hata nilikuwa sikuwa najua huku kama kuna wokovu or something.
Nirudi.
Nikasema mahali nilikuwa ninaenda nyumbani, maybe sometimes kanisani, nataka niende nikaokoke. So sasa hapo ndio nilichukua safari, Mungu akanisaidia nikapata 500 bob, nikaingia gari nikaenda.
Karudi Molo.
Nikaenda Molo. So kwenda Molo nikaenda kufika pale nikaambia,
Hata unakumbuka nyumbani?
ya nakumbuka nyumbani, unajua nyumbani ni nyumbani as long as umekuwa pale. Lakini sasa ujue sasa mahali ninaenda kwa my grandmother. Because my mother katika ile hali ambayo tulikuwa nayo by then, kwa sababu sasa ya magumu yaliyotokea, my mother died 1993.
Oh, pole. Na haujui, haukuwa nyumbani akifa.
Sasa in fact hata mazishi yake sikuenda. Mimi nilikuja kupelekwa kwa kaburi yake mahali amezikwa, sikuenda, sikuattend mazishi ya my mother, hata maombolezi. So kwa hiyo ikabidi sana wakati nilienda kwa my grandmother. Na nilikuwa nimekaa miaka na miaka. Then my grandmother wakati aliniona, she cried. Nikamwambia mimi nimeamua kubadilika. Akalia na akafurahi sana. So hiyo sasa nikangoja, it was on Thursday. Ilipofika Friday na no, ilipofika Sunday, nikaweza kunini, nikaweza kwenda kwa church very early in the morning. Nilipofika kwa church nilipata hata yule alikuwa kwa church peke yake alikuwa caretaker. So nilienda tu kama nimemwambia mimi ninataka kuokoka. Yeye alistuka mpaka akaniambia, wewe mimi si mchungaji. Nikamwambia nataka kuokoka. Hapana, wewe ngojea mchungaji. So because nilikuwa nasikia hali ya wokovu inaniita. So nikakaa pale, and by the grace of God nikavumilia, mchungaji akaja, Na kanisa ibada ikaanza, tukakaa pale na ikafika wakati wa kuitwa kuokoka. Na sasa mimi by the grace of God nikaokoka. So nilipookoka nikakaa pale kanisa, in fact ikanishikilia vizuri sana, na nashukuru Mungu kwa sababu ya Reverend Peter Gitau ambaye alikuwa ni mchungaji wa kanisa hiyo by then. So akanishika, wakanipatia kazi ya kuwa caretaker pale, nikakaa pale kwa muda kidogo. Then after that nikarudi Nairobi. Nairobi back to street. But now I was saved, reformed.
Umekuja sasa kuhubiri.
Sasa nimekuja kuhubiri. Sasa mimi ninakuja ninahubiria wasichana wale wanajiuza usiku, ninahubiria vijana hao wa street, injili ikanoga. Lakini sasa tatizo, ninashikwa,
Watu hawakuamini, hapana, wewe hujaokoka bana.
ninapelekwa, ninashikwa tu usiku huo. Unajua sasa msako ukikuja, ninashikwa, ninapelekwa kwa gereza, ninawaambia mimi nimeokoka, wananiambia wewe ndio tunataka uende ukahubiria wale wako huko.
Wako ndani.
Ninapelekwa huko, naenda nakaa miezi 6, ninahubiria watu. So nikasimama na imani, nikasimama na mambo ya injili, na tangu sasa wakati huo mpaka sasa hivi tunaongea na wewe. Sasa hivi huu ni mwaka wangu wa 22.
Umeokoka, drug free.
Nimeokoka, drug free, na nimekuwa nikihubiri injili ya Kristo. Especially nimezunguka sana kwa makanisa yetu ya PCEA. Nimehubiri injili kwa maeneo mengi. Hata wenzetu wale wafuasi wetu ambao na wachungaji na wengine wale ambao wanatazama, wengi hapa najua wananifahamu. Hata ukiwauliza tu, ukienda ile church uambie Evangelist Karanja yule alikuwa chokora. Most of them they know me.
Wanakujua.
Yeah.
Na jamani, historia yako kweli inatia moyo kabisa.
Naam.
Karibu miaka 20 ukiwa katika utumizi wa dawa za kulevya, miaka 20 sasa unahubiri baadaye.
Ndio.
Inakuwa vizuri zaidi. Mpaka naona kuna kitabu pale ambacho umekiandika. Nafikiri itakuwa vizuri tukiangalie, ukigusie tu kwa muda.
Naam, naam.
Kinaitwa Dry Bones Can Live Again, by Evangelist David Karanja.
Yes.
From a difficult background of living the streets to becoming a minister of the gospel, the author is a witness of the freedom that comes through knowing Jesus Christ. Na hapa alafu umeandika quote hapa chini nasema, if you do not let go of your past, if you do not let go of your past, your past will not let you live your future. I love that. I love that. Wow. Kwa hivyo hiki ndio kitabu sasa umekiandika chako cha kwanza kabisa.
Ya, hiki ni kitabu. Okay, nimeandika vitabu vingine lakini hiki ndicho kitabu changu cha kwanza. Lakini kwa sasa hivi vitabu vingine, unajua kitabu ukiandika kitabu cha kwanza, kitabu hakinaga mwanzo na mwisho. Kina mwanzo lakini hakinaga mwisho wa uandishi.
Ndio.
Ndio unasikiaga kuna new edition and all that.
Yeah.
Sasa hiki kitabu ndicho kitabu ambacho nimekuwa nikiconcentrate nacho sana, kwa sababu kitabu hiki kimeguza mambo kama matatu ya muhimu sana. Jambo la kwanza, nimeongea kuhusu safari yangu ya hiyo miaka yote ya kuwa mitaani.
Hii hadithi yote umenielezea ipo hapa ndani.
Yes, sasa yale mambo yote ambayo nimezungumza hapa utayapata kwa kitabu hiki, na mengine ambayo pia sijapata nafasi ya kuyanena nimeyaweka kwa kitabu hiki, ndio niweze kutia moyo mzazi ambaye yuko pale, pengine mtoto wake aliingia kwa dawa za kulevya ama kwa pombe ama amekuwa msumbufu kwa njia ama moja ama nyingine. Huwa ninamwambia ya kwamba don't curse your child. Because Mungu ana nafasi yake. Ile kitu ambayo ni ya maana, ukisoma kitabu hiki kitakusaidia kwa kiwango kimoja kujua ya kwamba mtoto wako ama mume wako ama mke wako akijiingiza kwa hizo activities za mambo ya drugs, pombe na vitu vingine, usimrule out, usimcurse. Mungu ana nafasi yake. Na kwa sababu Mungu ni Mungu wa aliye hai, kwa nini umechoka na yeye na hajafunga macho yake? Wakati atafunga macho ndio utasema kweli kazi ya Mungu imekamilika. Lakini as long as hii macho hujafunga ukaenda kaburini, Mungu hajamaliza na wewe.
Wow.
Bado Mungu ana nafasi yako. Kwa hiyo huwa ninaambia watu ya kwamba usimcurse, usimlaani, usiseme yameisha, bado kuna nafasi yake. Na ndio maana nakaaga kama mshauri wa mambo ya wale ambao ni affected na drugs na nini.
Ninakuja ninaongea na wazazi. Kwa hiyo sasa kitabu hiki kitakusaidia kusoma hayo. That is number one. Number two, kuna watu wengine ambao hawajaingia kwa mambo ya dawa za kulevya, hawajaingia kwa mambo ya pombe, lakini maisha yao yamekuwa katika hali ya kusononeka kwa sababu background zao walikataliwa. So they are suffering under spirit of rejection. Wanajihisi ya kwamba mimi sikupata malezi kama wale watoto wengine wetu. Wanajihisi ya kwamba mimi nimechukiwa, mimi sijakubalika. Na hii spirit imewaandama mpaka wakiwa wazima. Wengine mpaka wanaliaga machozi akikumbuka mahali
Anatokotoka kule.
ametoka mahali, na wengine mpaka hawaendi nyumbani. Because sasa akiangalia vile baba yake alimkataa ama mama yake, ama vile alilelewa na mama wa kambo akamtendea, anajihisi ya kwamba moyo wake umejaa uchungu. So kitabu hiki pia nimekuandikia topic, how to overcome the spirit of rejection. Hiyo itakusaidia. That is a very very important part. Then the third part ambao sasa nimeandika kwa kitabu hiki ni how to overcome hizi mambo ya drugs na mambo ya pombe. Hiyo nimekuandikia hapa vizuri. Nimekuandikia vizuri mambo ya kupigana na mambo ya pombe na mambo ya drugs.
And this is through experience, of course.
Na hii ni through experience ile nimepitia. Mimi nimekwambia ukiniwekea cocaine hapa, nitakwambia hii ni cocaine because nimepitia. Vincent, ukivaa mkufu wa dhahabu na mtu mwingine avae mkufu mwingine ambao zinafanana, nitakwambia dhahabu ni gani na hiyo ingine si dhahabu. Sihitaji ati ichukuliwe hapo ipelekwe kwa muhindi sijui kaangaliwe. Mimi nikiangalia na macho hivi nitakwambia. Kwa hivyo nikiangalia dawa za kulevya na macho hii nitakwambia hii ni ateni, hii ni cocaine, hii ni heroin, hii inakaa hivi, hii ni hii na hii. Na hiyo experience nimejaribu kuletea wazazi wetu ambao pia huwa wanasikia kuna madawa za kulevya lakini hawajui hizi dawa zinakaa namna gani, zinatumiwa namna gani. Mara kidogo kidogo wanasikia kijana yake yuko kwa nyumba anagonga nyumba na walikuwa wanaongea vizuri. Ni vizuri tusome kitabu kama hiki ndio uweze kuzielewa hizi dawa zinafanya kazi namna gani, zinakuaga namna gani. Ndio ukiona kijana wako ama msichana ama mtu yoyote katika jamii ameanza kumisbehave, ameanza kutembea na mienendo ambayo haifai, mienendo ambayo si ya kawaida kulingana na utaratibu wa maisha yake, sasa utaweza pia kuelewa namna ya kumsaidia Naam.
Jinsi ya kudeal na yeye bila shaka. Na unajua the government is also fighting against drug and substance abuse. The government, especially right now the government, Kenya Kwanza, tumeona the president and his deputy wakiwa mbele kabisa, mstari wa mbele kupigana dhidi ya dawa za kulevya haswa pombe, haswa katika mlima wa Kenya. Wamesema kwanza waanzie kwanza mlimani, alafu watasambaa kote, manake kule mlimani ndio kitovu cha pombe haramu. Ningependa tusikie sauti bites za the president na deputy wake Rigathi Gachagua hiyo jana wakizungumza kwa ukubwa na uzito zaidi, wakisema kwamba sharti vita hii ikamilike na sharti pombe za kulevya bila shaka na dawa za kulevya nyingine ziondokee katika jamii ya Kenya, ili kwamba vijana wasiingie katika hali mbaya ambayo kiukweli haitawapatia mustakabali ambao ni mzuri. Tukisikiliza hiyo bite, tutaniambia kwa kumalizia tu, what is your take on the government's efforts against drug abuse, drug substance abuse as well as alcoholism in the society?
Tumekubaliana na watu wa NACADA ya kwamba we are going to review all the legislation to make sure that illicit drinks, mambo ya ethanol, mambo ya vinywaji yenye iko na sumu lazima tuikomeshe. Na watu wa provincial administration, wewe kama chief, wewe kama mzee ya nyumba kumi, hauwezi kuwa mahali pale watoto ndio hawa wanalala kwa mtaro, wengine wanahangaishwa na madawa ya kulevya, na wewe uko pale kama kiongozi. We have to work together. Tuulize pia kanisa zetu, watu wote wa dini, tuungane wazazi, sisi wote we make sure that we work together towards eliminating alcoholism and drug abuse in the Republic of Kenya, ili tuweze kupata nafasi ya kujenga taifa ambayo iko na afya na taifa ambayo ni ya wafanyikazi. Ndio tupange ajira ya hawa vijana vizuri.
Mambo ni mawili. Mambo ni ngapi? Katika area yako, location yako, hatuwezi kuwa na chief na tukuwe na pombe.
Ukweli ni kwamba pahali pombe yote iko, hao machifu wanajua. Kweli ama uongo? Pahali yote bangi inauzwa, hao machifu wanajua. Rais, ukisikia hiyo makofi, hiyo ndio ukweli. The decision is yours. You can make it today or tomorrow or when you want. But in the next 10 days, tutauliza report. Wewe utakuwa umeamua what you want.
Tumekubaliana na watu wa NACADA ya kwamba we are going to review all the legislation to make sure that illicit drinks, mambo ya ethanol, mambo ya vinywaji yenye iko na sumu lazima tuikomeshe. Na watu wa provincial administration, wewe kama chief, wewe kama mzee ya nyumba kumi, hauwezi kuwa mahali pale watoto ndio hawa wanalala kwa mtaro, wengine wanahangaishwa na madawa ya kulevya, na wewe uko pale kama kiongozi. We have to work together. Tuulize pia kanisa zetu, watu wote wa dini, tuungane wazazi, sisi wote we make sure that we work together towards eliminating alcoholism and drug abuse in the Republic of Kenya, ili tuweze kupata nafasi ya kujenga taifa ambayo iko na afya na taifa ambayo ni ya wafanyikazi. Ndio tupange ajira.
That is the President William Ruto and of course his deputy Rigathi Gachagua wakizungumza kule Kirinyaga hiyo jana, wakisema kwamba they have to do everything to ensure kwamba hakuna tena shida zinazotokana na dawa za kulevya, bila shaka na matumizi ya pombe haramu. Umesikia Deputy President hapo akisema hatuwezi kuwa na chifu na tukuwe na pombe.
Naam.
Tunaweza kuwa na either kimoja, chifu awepo akufanya kazi yake nzuri, ama hii pombe kwa sababu chifu ameachishwa kazi.
Naam.
Kwa hivyo unaona effort za government ambazo inajaribu kupigana vilivyo dhidi ya dawa za kulevya na pombe haramu. Hizi efforts zimechelewa ama ni wakati bora sasa hivi?
Asante, asante sana Vincent ya. Niseme hivi, serikali yetu ikiwa imeongozwa na rais wetu William Samoei Ruto pamoja na deputy wake Rigathi Gachagua na wale ambao wamewekwa kwenye mamlaka ya kusaidia nchi. Kwa kweli tunashukuru. Kwa upande wangu mimi mwenyewe nitasema ninashukuru zaidi kwa sababu ya kujitolea kwake, kujitolea kwao kuhakikisha ya kwamba wameweza kurejesha hii nchi katika mahali inapofaa. Kwa sababu ukinionyesha nchi ya walevi, nami nitakuonyesha nchi iliyoharibika. Ulevi haujawahi jenga nchi. Iwe ni ulevi wa dawa za kulevya, iwe ni ulevi wa pombe haramu, haijawahi jenga nchi. Ni kubomoa, inabomoa. Kwa nini nasema inabomoa? Kwa sababu mahali palipo na ulevi unakuta ya kwamba hata mume ambao maybe walikuwa wanapendana na mke wake, ile ulevi ikiingia tu katikati inaleta destruction ya ile familia. Watoto wanakosa masomo na nchi inakosa kukua kwa sababu ya mambo ya ulevi. Kwa hivyo kwa upande wangu mimi nitasema rais pamoja na deputy wake wanafanya kazi iliyo bora. Lakini pia mimi niko na maoni tofauti kidogo. Pamoja na kuwa nimesikia vizuri kabisa rais wetu pamoja na deputy wake wamesema vizuri kabisa kwa upande wa maeneo ambayo wa chief wamepatiwa majukumu, wazee wa nyumba kumi na wengine, na wamesema vizuri kabisa hawatakuwepo na pombe ikuwepo. Mambo ni mawili, either wa decide pombe iwe ama wao wakuwe kazini, na ni vizuri hivyo, ndio kama ni chief akuwe na responsibility zile ambazo anafaa kufanya.
Wao wakue kazini.
Hiyo ni bora na nzuri. Lakini pia mimi kwa upande wangu niko na idea ingine tofauti kidogo, ama niko na idea ingine ambayo naweza nikaongeza juu ya hiyo, kwa sababu mimi sitaikosoa hiyo njia inapitiwa iko sahihi ya.
Ndio, ungeongezea nini?
Sasa mimi nataka niongezee niseme hivi, hii vita ya kupigana na mambo ya pombe na mambo ya dawa za kulevya inawezekana vizuri zaidi kama serikali yetu Ikiongozwa na kiongozi wetu Rais William Ruto na deputy wake. Ingekuwa rahisi sana kama wangekuwa pia wameweka mpango wa kujaribu kuita wale wote ambao wameshawahi kuwa addicted wa pombe na madawa za kulevya. Sisi tuko na tuko wengi. Na Vincent, niseme hivi, tuko na experience na si ile ya kwenda kwa shule kusoma tu. Ukiongea kuhusu dawa za kulevya, mimi nitakwambia in and out, na nitakwambia huyu mtu amefika kiwango gani na anaweza akasaidiwa namna gani ili aweze kuacha hii pombe. Ukiniambia saa hii nikuzungushe, mimi hii mkutano ya kwenda kuongea na walevi na nini, nimeifanya sana nikiwa nina msaada wa kanisa la PCEA. Nilienda Gatundu, nikaenda nikafanya mkutano wa siku 2 ya kwenda kutafuta walevi, tukaleta walevi pale Kimunyu, na by saa 4, na wakati huo tulifanya hii kazi tukiwa na mchungaji, na Mungu amlaze tu mahali pema, mchungaji aliyetuacha Reverend Kania. Yeye alinishika sana na akanipatia kazi hii ya kwenda kuangalia wale walevi na kuongea na wao. Na tukafanya Gatundu, na by saa 4 tulikuwa na walevi 500 pale Gatundu. Tuliwaita siku 2, Saturday wakaja na tukaongea na wao na tukapata support na tukasaidia, na wengine wakareform na wakaanza kazi zao.
Kwa hivyo unachosema kwamba
Ya? Kwa hiyo ninachojaribu kuleta ni kwamba kama serikali ingekubali, wengine wetu tuko na a lot of experience ya kuweza kupigana na hii mambo ya dawa. Serikali pamoja na kuwa iko na wasaidizi, mimi ningeonelea kwa upande wangu iwahusishe wale ambao ni reformed, wale ambao walikuwa wanatumia kwa muda fulani, si mtu ambaye ametumia siku 2.
iwahusishe nyinyi
Nasema mtu ambaye kama mimi ukiniuliza niko na experience ya miaka 13 katika utumiaji wa drugs. Kwa hivyo ukiniuliza mambo yote inahusiana na mambo ya drugs, nitakwambia in and out. Yeah? Kwa hivyo wale, na si mimi peke yangu, kuna wengine pia ambao wamereform, wako na kesi kama yangu.
bila shaka.
Na kama serikali ingeweza kuweka at least calendar ya kiserikali iseme tunataka hawa watu ambao wamereform, wale watu ambao walikuwa ni true addict of the drugs, waweze kukuja, tukuje tuongee na wao na tujue ni akina nani tutapatia kazi ya kutusaidia sisi tuweze kuleta mabadiliko kwa vijiji vyetu.
Napenda sana pendekezo hilo, ni pendekezo ambalo kiukweli linaweza likasaidia sana katika vita hii, manake sasa ukizungumza na mtu ambaye unamuelewa, manake umekuwepo kule, unaelewa inavyofanyika, ukimtoa pale atakuelewa pia, manake hautaenda kule kwa kumhukumu, utamwangalia kama mtu ambaye kuna jambo limfikisha kule na unajua kutoka step 1 2 3 vile utamtoa ulivyotoka pia.
Naam. Naam. Naam.
Napenda sana pendekezo hilo, lakini kwa sababu ya muda nafikiri kwamba tutatafuta tena muda mwingine wa kuzungumzia hili swala, manake hatuzungumzii mara moja tukamaliza. This is a very deep issue na tutaendelea kuzungumza zaidi ili kwamba tusaidie umma. Lakini tukimalizia tu, ningependa utaje tu kitabu mtu atakipata namna gani, manake kitabu kizuri hiki mtu atakipata namna gani, nambari yako ya simu kama ungependa ufikie utafikiwa namna gani, tunapomalizia malizia show.
Naam. Asanti, napenda kwanza kabla sijasema simu, kwanza nishukuru wale wote ambao wametufuatilia na wale wote ambao wametutazama, na niwatakie kila la heri na baraka za Mungu na amani ya Mungu izidi kuwa pamoja nanyi. Jambo lingine niseme ya kwamba iwepo unahitaji mambo kama matatu, niseme hivi. Jambo la kwanza, inawezekana unahitaji kitabu hiki na kitabu unaweza ukakipata. Na pia jambo lingine, unawezekana pengine katika area yako kuna mtu ambaye amekuwa affected na mambo ya dawa za kulevya ama pombe na nini, na ungependa kwa kiwango fulani niweze kumsaidia tu kwa mambo ya ushauri na nini. Na jambo lingine ambalo ni la tatu, ungependa pengine uko pale na unahisi ya kwamba wewe ni mchungaji ama wewe ni mwinjilisti ama ni mzee wa kanisa, na unahisi ya kwamba ungependa nikuje nizungumzie kanisa lako, na pengine si kanisa tu, hata shule. Ni huwa ninahubiri vizuri tu na ninatoa mashauri mazuri, na wale ambao wananijua nimeenda kwa mikutano yao They can testify on that. Kwa hivyo kama ungependa hayo mambo nimetaja matatu, iwe ni kitabu, iwe ni ushauri ungependa pengine wa mtu ambaye ni affected, ama ni mahali ungependa kunipatia mwaliko nikuje nizungumze kanisani kwenu ama shuleni ama mahali kuna kikundi ama vikundi fulani. Hivyo vitu vyote naweza nikafanya, na kwa hayo yote unaweza nipata kwa namba 0720 862 852. Tarudia tena 0720 862 852. Hiyo namba ukiipiga, kati ya hayo mambo nimekuelezea matatu, unaweza ukapiga the same number, na hiyo namba nitaweza kukujibu. Kama ni mambo ya invitation nitakujibu, kama ni mambo ya ushauri nitakujibu, na kama ni mambo ya kitabu pia nitakujibu, na tuwasiliane mahali popote ulipo, utaweza kupata kitabu hiki hata kama ni mbali.
Pesa ngapi hiki kitabu mtu akitaka?
Kitabu hiki hakina gharama zaidi, ni kitabu kinatoka shilingi 500 peke yake. Yeah.
Na vipo katika bookshops ama mtu akutafute wewe mwenyewe binafsi alafu mtapangana naye?
Vitabu hivi kwa sasa hivi nimetoa hii new edition ni mpya, kwa hivyo sijaweza kuiweka kwa bookshop yoyote, so mimi ninavyo, na kwa sababu nilikuwa nataka pia nitafanya launching yake, kwa hivyo ni vitabu ambavyo ninavyo, na ukitaka tu nasema kwa urahisi, you can just call that number.
Call that number 0720862852, 0720862852, na utaweza kuzungumza na Evangelist David Karanja ambaye kiukweli ana history kubwa zaidi, ana hadithi nzuri zaidi kuhusu maisha yake katika utumizi wa dawa za kulevya na alivyotoka katika jinamizi lile na alivyo sasa hivi, na safari ambayo anaiendeleza kuhakikisha kwamba jamii angalau inatoka katika jinamizi la matumizi ya dawa za kulevya ikiwemo pia pombe haramu. Nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana Evangelist, kazi unayoifanya nzuri sana, na tumia safari yako kama himizo kwa vijana na pia wazee na akina mama ambao wako kule nje kiukweli, ambao wangependa kutoka katika jinamizi hili lakini hawajui kwa namna gani watatoka. Kwa hivyo mazungumzo haya tutayaendeleza zaidi atakaporidhia Mwenyezi Mungu kutupatia muda zaidi, ila keep the conversation going on social media pages, KirkTV Kenya on Facebook and Twitter as well, and our SMS number 0111220044. We'll be able to forward some of the feedback that you want us to forward to Dave Karanja, and he'll be able to give assistance where necessary. My name is Vincent Kerosi. I want to say thank you very much for being a part of this show this morning. What an awesome show that we've had, and we continue to have such shows for the benefit of you as the viewer. Kwa heri, kuwa na wakati mwema na mchana mwema.